Mungu ni mwema. Asante ndugu kwa ujumbe wako. Nadhani watu watakuwa wamekusikiliza na wameweza kupata kukuelewa kidogo kuhusu habari za Ufunuo. Ufunuo wa Yohana ni kitabu miongoni mwa vitabu vya Biblia ambapo watu wanasema kuwa huwa havifundishwi. Kama kuelewa tutaelewa mbinguni. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu kilichoandika habari za Mungu mmoja na kujua habari za siku za mwisho zitakapokuwa. Kwa hiyo kinatoa tahadhari watu wajihami na siku za mwisho. Lakini wahubiri wakwambia kile tutakielewa mbinguni. Kile kitabu cha Ufunuo lazima tukijue hapa hapa. Msomaji, nipo Kumbukumbu la Torati 29 aya ya 29. Maana endapo kama malaika amewaambia Yohana andika, basi inamaanisha watakaosoma inapaswa waelewe. Nipe 29 29 Kumbukumbu la Torati
29 na ule mstari wa 29 Kumbukumbu la Torati inasema, mambo ya siri ni ya Bwana
inasemaje? Mambo ya siri ni ya Bwana.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa, lakini mambo yaliyofunuliwa yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ehe, rudia. Yaliyofunuliwa wapi? Kwetu. Ehe, hata ya sasa msomaji, kitabu cha Ufunuo kipo mbinguni au kipo duniani?
Ndiyo kipo duniani, na tunaambiwa heri asomaye.
Kipo mbinguni au kipo duniani? Hebu soma hiyo Ufunuo Yohana 3:1-3. Maana mtu yeyote asipokufundisha kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maana yake nataka wewe siku za mwisho upotee na usiujue unabii wa Mungu unasema nini katika siku zetu za mwisho. Soma hapo.
Inasema heri asomaye, asomaye, heri asomaye, heri asomaye,
Inasemaje? Heri ya nini? Tutafahamu mbinguni. Tutafahamu mbinguni. Hiki kitabu ni kigumu.
heri asomaye, heri asomaye, na wao wasikiao maneno ya unabii huu,
Tutajua huko huko. Na wao wa nini?
na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Ehe. Kwa hiyo kuna wanaosoma na watakaosikia, wanaosoma na watakaosikia.
watakaosikia, watakaosikia.
Kwa hiyo sisi tunakuomba sikio lako ili upate tahadhari. Jumbe zetu tumekaa kusema kwa muda wa siku zote hizi tatu, kusema tuna jumbe tatu tu ndizo zilizotuleta katika watu wa Bunju B. Hebu rudia Ufunuo Yohana 14 anzia ya 6 mpaka ya 9, tuonyeshe watu tuna jumbe tatu tu, hatuna jumbe nyingi. Ni wewe kuzisikia na kuweza kufahamu upate tahadhari. Hebu soma hapo.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, injili ya milele, injili ya milele,
Inasemaje? Ehe. Mwenye nini? Mwenye nini? Sasa hiyo injili wahubiri wote na wambega tutaijua mbinguni. Hem, soma tuijue injili inasemaje ya milele.
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Inasemaje? Na nini? Na nini? Ikisemaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ikisemaje? Unafanyaje? Ehe. Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Aliye ndio. Kwa hiyo malaika wa kwanza anatuambia tumche Mungu na kumtukuza na tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Hii inawakilisha kuwa nyakati za mwisho watu watamwabudu Mungu aliye ambaye hajaumba na ambaye hajazifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo malaika wa kwanza anatupa ujumbe ambao ndio injili ya milele. Tumche Mungu na kumtukuza. Ina maana nyakati za mwisho watu watajitafutia miungu yao, watu watatafuta Mungu mwingine ambaye hakuumba. Hem, tuone malaika wa pili anasemaje?
Anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli.
Ehe. Akisemaje? Ati nini? Ati nini? Sasa kuna malaika wa pili anatuambia kuna Babeli imeanguka. Wewe kama ni mkazi wa Bunju B, uijui hiyo Babeli, utaanguka nayo. Maana malaika wa pili anatuambia kuna Babeli imeanguka. Sasa kama wewe ujue hiyo Babeli, uijui hiyo Babeli, utaanguka nayo, kwa sababu hakuna njia mbili, njia ni moja. Maana malaika wa pili anatuambia kuna Babeli iliyoanguka. Hebu rudia kusema malaika wa pili anasemaje?
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana Ndiyo iliyonyesha mataifa yote, ndiyo iliyonyesha
Ehe. Akisemaje? Eti nini? Nini hiyo? Endelea. Ehe. Matanini? Watu wachache.
mataifa yote, mataifa yote
Ndio watu wachache. Kwa hiyo usipozingatia hii Babeli, na wewe unaweza ukawa ndani katika watu walioweza kuanguka nayo. Endelea mbele.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Endelea mada malaika watatu wanasemaje?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote, mtu awaye yote, mtu awaye yote,
Akisemaje? Rudia. Hawa watu wa Bunju B si watu. Watu wa Bunju B si watu.
ndiyo,
Watu wa Bunju B si watu.
ndiyo ni watu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Soma ujumbe wa watu wasikie. Na nini? Ndio. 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 Isiyo pasipo. Kwa hiyo tunaona malaika watatu wanasema mtu yeyote atakayemsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika paji lake la uso au katika mkono wake wa kuume, huyo naye atakunywa mvinyo wa Mungu, wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, yaani atapata adhabu kali ambayo haina huruma. Sasa tunachokuomba, tunakuomba tusikilize kwa makini, kwa sababu watu wa Bunju B nao ni watu na wao ujumbe ni wao, kwa sababu mtu yeyote astahili kusujudia huyo mnyama na sanamu yake wala kupokea chapa, kwa sababu mwisho wa siku ataenda kupata pigo la milele ambayo ndiyo mauti na kuzimu, na Mungu atamuunguza. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni upendo ndio tuletwa kwa watu wa Bunju B waweze kusikia ujumbe huu leo. Sasa msomaji, kwanza nataka niwaambie watu wa Bunju, leo tumewaletea habari za mke wa mtu.
Ndiyo,
Leo watu wa Bunju B tumewaletea habari za mke wa mtu. Kama unavyojua mke wa mtu ilivyo ni mchungu kwa mume wake, basi jua tumemleta habari za mke wa mtu. Kwa hiyo inabidi uwe makini, huenda hapa katika Bunju B leo kuna mke wa mtu au kuna mtu anazini na mwanaume wengine au wanaume wengine, huyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo inapaswa kusikiliza kwa makini. Unaweza ukajikuta wewe leo ndio mke wa mtu. Kwa hiyo kaa hapa na usikilize kwa makini. Msomaji, nataka niwaeleze kama mke huyo ni nani.
ndiyo.
Kwanza nisomee kitabu cha Isaya 54:5. Maana huyu mke wa mtu Mungu anamtafuta na anataka aendelee kuwa mke wake. Ni nani huyo? Hebu soma Isaya 54:5. Soma hapo.
Isaya 54 na ule mstari wa 5.
Inasemaje?
Isaya 54:5 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, kwa sababu muumba wako ni mume wako, kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Inasemaje? Ndio. Rudia. Ndio. Rudia tena. Nani? Ndio. Hao watu wa Bunju B waliumbwa.
Ndiyo,
Hao watu wa Bunju B waliumbwa.
ndiyo, muumba wao, muumba wao.
Mume wao ni nani? Mume wao ni nani? Hebu soma chini, endelea 6 hapo.
Inasema, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mwokozi wako.
Inasemaje? Rudia. Rudia. Endelea. Endelea.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia, Mungu wa dunia, Mungu wa dunia.
Ataitwa nani? Rudia. Rudia. Kwa hiyo watu wa Bunju B wanapaswa kutusikiliza kwa makini sana. Kama unajua ilivyo chungu mume kumfumania mke wake na mume na wanaume wengine au mume mwingine anakuwa na hasira kiasi gani, basi jua hivyo hivyo kwa Mungu, kwa sababu wewe ni kiumbe chake na amekufanya kuwa mke. Wewe ni kiumbe chake na amekufanya kuwa mke. Hebu nipe hiyo hiyo, soma kitabu cha Naniliu Yeremia 3, soma yake ni ya 14. Yeremia 3:14. Maana soma Yeremia 3:14. Maana ujumbe tulionao sio kucheka na mtu wala hatujaja kutafuta uzuri. Kama sasa tumekuja kutafuta hela, basi tunaomba tu ukae nayo, kwa sababu sisi hatuhitaji hela. Kile tulicho nacho ni ujumbe. Kama hela sisi wenyewe tunatafuta, kama hela sisi wenyewe tunatafuta. Hem, soma hiyo.
3:4 Yeremia 3:14 Yeremia inasema, Yeremia 3 mstari wa 14, rudini enyi watoto wenye kuasi, enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, maana mimi ni mume wenu, mimi ni mume wenu.
Ina 3:14. Inasemaje? Rudini. Endelea. Ambaye rudia. Ni nani? Maana ni nani? Kwa hiyo Mungu anatuhitaji turudi, kwa sababu yeye ndiye mume wetu. Sasa msomaji, Nataka nionyeshe hata Bunju B kuwa zamani Mungu alikuwa na mke ambaye alimchagua na kuwa mke wake, ambaye alikuwa ni watu wake, lilikuwa ni taifa la Israeli.
Ndiyo.
Lakini taifa la Israeli likaanza kufanya uasi na kujitafutia miungu mingine, ikawa ndio waume zao, ikaanza kuabudu mungu mwingine. Mungu akaliacha na akalipa adhabu kali, hata leo halina amani. Akalipa adhabu kali, hata leo halina amani. Hebu nisomee Ezekieli yake ni Ezekieli 16 anzia kwanza watu waelewe. Maana nataka kufundisha kuwa yale mambo ambayo yalitendeka hapo awali yamejirudia leo.
Inasema
Sasa nataka niwaonyeshe kulikuwa na mke wa Mungu aliyemwokota nyakati za taabu, alikuwa akigaagaa, akikuwa hana sehemu ya kukaa, lilikuwa sio taifa. Mungu akamwokota akamfanya kuwa mke wake. Soma hapo inasemaje?
inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, Yerusalemu machukizo yake.
Mwanadamu warudishe nani? Warudishe nani? Nini? Nenda yake ni ya tatu.
Inasema useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako.
Inasemaje? Useme. Ndio. Ndio. Kwa hiyo tunaona Mungu analiambia taifa la Israeli ulipotoka chimbuko lako. Kwa hiyo Mungu analijua zaidi taifa la Israeli na analiambia lilipotoka, lakini hiyo taifa lilikuwa taifa, Mungu akaliokota. Soma yake ya 6, endelea chini hapo.
Inasema nami nilipopita karibu nawe, nami nilipopita karibu nawe,
Inasemaje? Rudia. Mungu alipopita karibu na hiyo taifa, endelea.
nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, uwe hai, hai.
Ati nini? Endelea. Ukafanyaje? Uwe nini? Kwa hiyo Mungu akaliona taifa alifai, akaliokota, akaliambia uwe hai. Endelea.
Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai, nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa.
Ndio. Na nini? Nini? Ndio. Kwa hiyo taifa la Israeli likaongezeka na kuzidi kuwa kubwa. Mungu baada ya kuliokota lilikuwa katika hali mbaya, likiwa katika damu, Mungu akaliokota. Sema yake ni ya 9 hapo, tuelewane.
Inasema kisha nikakuosha kwa maji, nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nguo ya kitani, ya kitani, ya kitani.
Inasemaje? Rudia. Endelea. Rudia. Endelea. Endelea. Nikakufika nini? Endelea. Ndio. Hiyo nguo ni nguo gani? Nguo ya nini? Nguo ya nini? Watu wawe makini. Hiyo nguo ya kitani nakuja kuambia ni nini ambayo Waisraeli walipewa. Nina wake ni 12 hapo.
12 inasema nikatia hazama puani mwako, nikatia hazama puani mwako,
Inasemaje? Nikafanyaje? Kwa hiyo Mungu akaanza kulilema taifa la Israeli ambayo ilikuwa ndio mke wake. Endelea kusoma.
na pete masikioni mwako, pete masikioni mwako,
Na nini? Sinakuwa inaanza kuwa nzuri, si ndio?
ndiyo, na taji zuri juu ya kichwa chako.
Endelea mbele. Endelea.
Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, kwa dhahabu na fedha.
Kwa nini? Alikuwa kwa nini? Taifa la Israeli ndiyo taifa ambalo dhahabu kwao ilikuwa sio kitu cha thamani, kwa sababu hadi dhahabu walikuwa wanatumia kujengea ukuta wa Yerusalemu, jengo la hekalu ambalo lile lilikuwa jiwe lake ni zaidi ya tani, lilikuwa ni jiwe kubwa ambalo lilijengewa lile hekalu. Ndani katika lile jiwe kulikuwa na dhahabu, yani kwao taifa lilipambwa kwa dhahabu, lilikuwa linanoga, linaeleweka. Endelea mstari wa 13 hapo.
Inasema hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa kitani safi na hariri na kazi ya taraza.
Ndio. Ndio.
Ulikula unga mzuri, ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nao ulikuwa mzuri mno, nao ulikuwa mzuri mno.
Ulikuwa nini? Ndio. Wapi alikuwa nini? Huyo si bibi harusi mke wa Mungu.
Ndiyo.
Endelea kwa yake ya 15 hapo hapo.
15 inasema lakini uliutumainia uzuri wako, uliutumainia uzuri wako, uliutumainia uzuri wako.
Inasemaje? Alifanyaje? Alifanyaje? Pale hata mwanamke leo, wewe ukiwa ni mwanamke anisikiza hapa, siku utakapoanza kujiona uzuri, jua ndio uasi unaanza kukuingia na anguko lako linakaribia. Mungu anatuonya na Kukumbusha kuwa kuna taifa lake liliokota likiwa katika hali mbaya, akalifanya kuwa zuri, akalipamba kwa dhahabu, lakini alipoanza kujiona mzuri, hapo ndio shida ikaanza kuingia. Hata wewe mwanamke leo usiutumanie uzuri wako, wewe jione tu ulikuwa na viumbe sawa wengine. Soma hiyo 15 utasikie inasemaje?
Inasema, lakini uliutumainia uzuri wako, uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba, ukafanya mambo ya kikahaba, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita.
Rudia. Nafanyaje? Akafanya nini? Akafanya nini? Endelea. Ehe. Akafanya nini? Kwa hiyo hiyo ni sifa ya taifa la wana Israeli, lakini hii inatufundisha kuwa hata wanawake nao pindi watakapoanza kujiona wazuri, vitu viungo vyao vinaanza kuwa vinabadilika, wanaanza kubadilika na kufanya ukahaba. Hivi ndivyo taifa la Israeli lilivyoweza kumwacha Mungu kwa sababu ya kujiona zuri. Endelea mbele.
Inasema,
Ehe. Ndio.
ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, juu ya mtu aliyepita ulikuwa wake.
Ehe. Juu ya kila nani walikuwa? Endelea.
Ukatoa baadhi ya mavazi yako, ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Akafanya nini? Rudia tena. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuhadisia stori ya mke wa Mungu ambaye alianza kufanya ukahaba baada ya Mungu kumpamba na kujiona mzuri. Nenda wake kuanzia 20 hapo.
Inasema mstari wa 20 nasema, pamoja na hayo uliwatoa wana wako, uliwatoa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe.
Ehe. Ehe. Eh. Alifanya nini? Ndio. Ehe. Ehe. Nenda yake ni ya 18 kwanza, anza 18, maana kuna vitu hapo. Ehe.
Inasema ukatoa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao, mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza.
Ehe. Ukatoa nguo zako. Endelea. Eh. Ehe. Eh. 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 Ndio. Eh. Nenda yake ya 17.
17 inasema pia ulitoa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukajifanyia sanamu za wanaume.
Ehe. Ehe. Eh. Akafanyaje? Ndio. Eh. Akafanyaje? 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 Kwa hiyo mke wa Mungu, Mungu alimchagua na kumtoa katika hali mbaya. Alivyoona yeye ni mzuri, akavichukua vile vitu alivyopewa na Mungu, akajifanyia sanamu za wanaume.
Akachepuka na kuhonga.
Akachepuka na kuonga. Na hivyo historia imejirudia leo. Watu wa Mungu leo wanaojiita wao ni Wakristo wamechepuka, wamechukua Biblia waliopewa na Mungu, wamejifanyia sanamu za wanaume. Tutaenda kuzitoa hizo sanamu na kuzitaja kwa jina. Endelea kusoma hapo.
Inasema ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
Inasemaje? Ehe. Rudia. Sasa mtumishi, hili ndio kosa kubwa aliyofanya Israeli, ambayo mpaka leo taifa hilo halina amani.
Ndiyo
Hata leo taifa halina amani kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wenye wivu.
wengine wanaliombea ati ni taifa la Mungu.
Hakuna taifa la Israeli lishaachwa na sio taifa la Mungu tena. Taifa la Mungu leo tena kukuonyesha. Sasa msomaji, nenda yake ni 23, endelea mbele.
Ndiyo 23 inasema tena imekuwa baada ya uovu wako wote, ole wako, ole wako, asema Bwana Mungu.
Ehe. Inasemaje? Eh. Ehe. Ole wako. Eh. Anarudia tena haya maneno.
Ulijijengea mahali palipoinuka, ukajifanyia mahali palipoinuka katika kila njia kuu.
Ehe. Eh. Eh.
Umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia.
Ehe. Eh. Endelea.
Ukafanya uzuri wako kuwa chukizo, ukafanya uzuri wako kuwa chukizo, ukafanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako, ukatanua miguu yako, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba.
Rudia. Rudia tena. Endelea. Rudia. Rudia. Ukafanya nini? Eh. Kwa hiyo taifa la Israeli likaanza kufanya ukahaba kwa kumwacha Mungu ambaye Mungu alikuwa ni mume wake. Sasa msomaji, nipe Yeremia 3:20 nionyeshe taifa la Israeli lilikuwa mke mbele za Mungu.
Ndiyo
Mungu alichagua lakini likamwacha. Hii ni dhambi ambayo taifa la Israeli halitasamehewa mpaka leo na halijasamehewa, na ndio maana halina amani tena na wakati walitokuja kupata amani. Soma hapo.
inasema hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana, ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana, ee nyumba ya Israeli, asema
Inasemaje? Eh. Eh. Rudia tena. Amwafutapo kwa nini? Endelea. Kwa nini? Kwa hiyo kama vile Kwa hiyo taifa la Israeli kama ambavyo mke anamwacha mumewe kwa hiana, ndivyo taifa la Israeli lilimwacha Mungu kwa hiana. Kwa hiyo Mungu anaongea haya mambo ni habari za kiunabii. Hebu nipe Hosea 12:10 watu wajue, nikisema mke wasitatizike wakaona huyu Mungu vipi ni kiumbe au nini? Labda Mungu akiwa ni kiumbe ambaye yule karibu kule ukienda kusema anakwambia Mungu hawezi kuwa na mwana pasipokuwa na mke. Huyo labda anaweza akawa kiumbe, lakini Mungu wetu sisi anaongea kwa habari za mifano. Mungu wetu sisi anaongea kwa habari za mifano. Hebu soma hiyo 12:10.
Hosea inasema tena, nimenena na hawa manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, mifano, mifano,
Ndio, Ametumia nini? Ametumia nini? Ametumia nini? Kwa hiyo Mungu akisema na mke anamaanisha ni nini? Ni mfano.
mfano,
Mungu akisema na mke anamaanisha ni mfano.
mfano.
Sasa Mungu alikuwa na mke ambaye ni taifa la Israeli na likamwasi. Anatupa mfano huu ili tuelewe ule uchungu ambao Mungu anakuwa nao dhidi ya mke. Kama wewe leo mume akienda kufumania mke wake, mume akienda kufumania mke wake, ile hasira inayokuwaga huko ndio hata Mungu anao zaidi. Sasa hebu fikirie mtu akifumania mke wake anapokuwa na hasira, vipi Mungu akifumania mke wake? Patakalika hapo. Hebu nipe Ufunuo 6:16 anzia kwenye 15 niwaonyeshe watu kuwa siku hiyo ya hasira Mungu atakayokuja nayo itakuwa ni mbaya, hapata kalika.
Patachimbika.
Usifikirie Mungu ni wa mchezo. Mungu anaongeza mfano ili sisi tumuelewe kuwa hataki tuwe na miungu mingine, na nitakuonyesha Mungu wa kweli ni nani hapa leo. Soma hiyo kule 6 yake na 15, anza hapo.
Ufunuo inasema, Ufunuo 6 na ile mstari wa 15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na waungwana wakajificha katika pango, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukie, tusitiri mbele za uso wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo, na hasira ya mwana-kondoo.
Ndio. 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 Wakafanyaje? Kwa nini? Endelea. Kwa nini? Na nini? Kwa hiyo Mungu akiwa na hasira ni bora mlima ukuangukie.
Ukuangukie.
Yaani Mungu akipata hasira watu wataona bora tena chini ya milima ituangukie itusage, lakini tusipate hasira ya ghadhabu ya Mungu, na ghadhabu ya Mungu haikwepeki. Bora tena kufumaniwa, utajificha mlango wa nyuma, utatokea mlango wa chonjo. Mungu hana mlango wa chonjo. Mungu yeye yupo kila mahali, hakuna sehemu unaweza kwenda kujificha. Hebu nipe Zaburi inaposema roho ya Mungu iko kila mahali, ni Zaburi 139 nadhani. Yake ni ngapi? Maana usifikirie kuna sehemu utaenda utajificha mbele za Mungu. Una sehemu utakayokimbia utajificha mbele za Mungu. Popote Mungu yupo. Soma hapo.
Zaburi
139.
tuanze 7.
Anza 7.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Tulia.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Endelea.
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Wewe ndio.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Wewe endelea.
Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza.
Yaani kwa ufupi, hakuna sehemu katika dunia hii unaona utajificha mbele za Mungu. Kwa hiyo cha kufanya ni bora usikilize hili neno leo ili tukupe uzima wa milele, kwa sababu hiyo siku itakayokuja ni bora mlima kuangukia kusage, lakini hauwezi ukakimbia, kwa sababu popote Mungu yupo, hata kuzimu anafika. Sasa msomaji, turudi katika Ezekiel tuonyeshe watu kuwa kuna jambo ambalo walilifanya hao lililofanya Mungu awaache.
Ndiyo
Hebu rudia Ezekiel 16 hadi ya 17 tuonyeshe jambo ambalo Mungu alihusika nalo, maana Israeli ilikuwa ni kama mke mbele za Mungu. Soma hapo.
inasema pia ulivitoa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukajifanyia sanamu za wanaume
Ndio. Ndio. Akafanyaje? Akaifanyaje? Yaani wanaume maanake si wewe, yaani ni wewe.
wengi wengi.
Sasa hiyo ndio hesabu ya Mungu. Hebu nisomee Yakobo 4 aya ni ya 5 nionyeshe Mungu naye ana wivu kwa sababu anatupenda na hataki tuwe na miungu mingine. Hebu soma hiyo Yakobo 4 aya ni ya 5. Usifikiri Mungu haya mambo yaliandikwa ili kutufundisha na kutuonya kuwa nyakati hizi tunazoishi kuna watu watageuka na kuabudu Mungu mwingine, na nitakuthibitishia Wakristo wa leo hawamwabudu tena Mungu wa kweli, wanamwabudu Mungu wa kipagani. Soma hapo.
Inasema au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, Huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, cha kuona wivu, wivu, wivu.
Ndio. Ututamani kiasi gani? Kwa hiyo Mungu ana wivu, Mungu ana wivu, kwa sababu sisi ni watu wake, hataki tuwe na miungu mingine. Kusoma Kutoka 20 aya ni hataki watu wasikie. Maana Mungu haya mambo aliyoyaongea, haya maneno ambayo nakwambia leo hapa, hawezi watu wakakwambia makanisani kwa sababu wanatafuta kibarua na mshahara wao. Mimi nakwambia kwa sababu sina chochote ninachokitaka kwako. Nia yangu upokee ujumbe leo na ujue nyakati hizi tunazoishi ni hatari kiasi gani. Soma hapo.
Kutoka 20 inasema, Kutoka 20 na ule mstari wa 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi, ila mimi, ila mimi.
Aya yake ni ya 3, nasemaje? Ila sisi, ila sisi, ila sisi. Kwa hiyo Mungu yuko Mungu yuko Nipe Hosea 2 aya yake ni ya kwanza.
Mmoja, mmoja.
Nipe Hosea 1:2 kwanza, anza 2 1:2. Maana Mungu taifa la Israeli aliliacha na akaanza kulisha taifa la kizinzi na la kikahaba kwa sababu ya kumwacha wewe. Soma hapo.
Inasema hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi, enenda ukatwae mke wa uzinzi, enenda ukatwae mke wa uzinzi.
Akasemaje? Rudia. Enenda wa nini? Nenda Hosea 2 aya yake ni ya pili hapo, soma.
Hosea 2:2. Msilini mama yenu, msilini, kwa maana yeye si mke wangu, yeye si mke wangu, yeye si mke wangu, aliliacha.
Manani? Rudia. Rudia. Kwa hiyo taifa la Israeli Mungu alilia. Sasa nipe Isaya 54 aya yake ni ya 6 ni ya na 7, nenda hapo. Maana baada ya taifa la Israeli kumwacha Mungu, Mungu akalihurumia, baadaye akalirudia, lakini akaliacha na tahadhari moja kubwa sana. Soma hapo.
Isaya 54 aya yake ni ya 6 na ya 7.
Aya yake ni ya 6 na 7.
Inasema Isaya 54:6 na ule mstari wa 7.
Inasemaje? Inasemaje?
Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa,
Kwa hiyo Bwana alikuwa analiita taifa la Israeli kama mke aliyefanyaje?
aliyeachwa, aliyeachwa.
Kama mke aliyefanyaje? Soma 7 hapo.
7 inasema, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Kwa hiyo taifa la Israeli limeachwa na Mungu, Mungu akamuaje, baadaye akalikusanya, baadaye akalikusanya.
Kukusanya, akalikusanya.
Sasa taifa la Israeli lilipomwacha Mungu, Mungu akaamua baadaye alikusanya tena, likaendelea kuwa taifa lake. Sasa kuna mambo ambayo waliyafanya Wayahudi tena, watoto wa baba zao ambao taifa la mwanzo waliweza kumkosea Mungu na Mungu akaliacha. Mimi nimenipa Matendo ya Mitume 13 yake ni 46. Walimkataa Yesu na taifa kuanzia hapo likakataliwa. Na nitakuthibitishia pia haya mambo yamejirudia. Wakristo wa leo wamemkataa Yesu na mambo yamejirudia, na Yesu atawaacha vile vile. Soma hapo.
Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume 13:46
13:46 Matendo.
inasemaje?
Yupo hapo.
Maana taifa la Israeli baada ya kumwacha Mungu akawa analiita taifa la kizinzi, baadaye akasema nitawarudia kwa rehema nyingi sana, lakini walizani hiyo rehema ni kama kwamba Mungu akisharudia watakuwa wao wamebeteka tu, yani watakaa tena wanadhani wako salama. Mungu aliwapa hiyo rehema, lakini kulikuwa na tahadhari ya kumkuja kumpokea mjumbe wa mwisho na walishindwa kumpokea. Soma hapo.
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Ndio. Rudia.
Ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, Ndiyo.
Si kwa wana Israeli. Endelea.
Lakini kwa kuwa mmenisukumia mbali, lakini kwa kuwa mmenisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa, mataifa, mataifa.
Ndio. Na Ndio. Wageukia nani? Wageukia nani? Kwa hiyo wana Israeli wakaacha kwa mara nyingine tena, wakaacha kwa mara nyingine tena.
Tena tena.
Hapo ndo ikawa imekwisha. Yaani kwao habari za wana Israeli ikawa imekwisha.
Ile utashangaa Kristo wa leo, ombeni Israeli, ombeni Israeli. Israeli ipi? Hebu onyesha kwanza maana ya Israeli.
Wanachukua bendera wanaweza kuweka madhabahuni, yaani kuonyesha hata wao wameachwa. Hiyo ndio tafsiri wanaojiwekea pale na hawana habari. Taifa la Israeli toka hapo likawa sio taifa la wana Israeli tena, wala sio taifa la Mungu, isipokuwa mtu atakayeamua amfuate yeye, huyo atakuwa ndio taifa la Mungu. Sasa msomaji, hii historia imejirudia tena leo.
Ndio.
Watu waliokuwa watu wa Mungu wamegeuka na kugeukia miungu mingine. Maana mambo ya dunia, sidhani kama kuna jambo jipya kwenye hii dunia. Kila jambo lililotendeka litajirudia. Nipe Mhubiri 3:15, watu waelewe hapo kwanza.
Kila jambo Mungu aliloliandika katika Biblia litajirudia, na nitakuthibitishia leo limejirudiaje. Soma kwanza hapo 15.
Mhubiri 3 na ule mstari wa 15.
Ehe, inasemaje?
Niko hapo. Mhubiri 3 na ule mstari wa 15 inasema, yale yaliyoko yamekuwako, na haya yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita,
Inasemaje? Yale yaliyoko yamekuwako, yale yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Ehe, kwa hiyo Mungu anatafuta mambo yaliyopita, Mungu anatafuta mambo yaliyopita.
yaliyopita, yaliyopita.
Kwa hiyo usidhani kama kuna jambo jipya. Mungu anachokiangalia, anataka uangalie mambo ya zamani yalivyotendeka. Nimekuthibitishia mambo ya zamani, wale Israeli waliachwa kwa sababu walianza kujitengenezea miungu na wakaanza kuchepuka na kuingiza miungu mingine, na Wakristo leo wameingiza Mungu mwingine. Hebu soma Mhubiri 1:9 niwathibitishie kuwa wana Israeli haya mambo yanajirudia tena hata nyakati hizi. Soma hapo. Usifikiri leo eti atakuja nabii aje kuambia kwamba jamani, mimi ndo nabii wa sasa hivi. Mungu hajaleta nabii. Mungu ameacha neno la unabii, hilo ndilo linalopaswa kutuongoza. Na kama kuna nabii yote mwingine leo, huyo ni nabii wa uongo, huyo ni nabii wa uongo. Hebu soma kwanza hiyo Mhubiri 1 yake ni ya 9 kwanza.
Inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Wala hakuna. Rudia tena. Hakuna wala
Inasema wala jambo jipya hakuna chini ya jua, limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi.
hakuna. Sasa kuna watu kwa hiyo kuna watu wanafikiri leo dunia wanaoishi ni kana kwamba ni mpya, lakini kwa mujibu wa Mungu hakuna jambo jipya tena. Yaliyokuwako ndiyo atakao kuwako. Sasa leo kuna mke wa Mungu mwingine ambaye amechaguliwa na Mungu na ameposwa awe mke wa Mungu. Sasa msemaji, tuanze kumchungulia huyu mke wa Mungu wa leo ambao ndio wa leo ni nani?
Ndiyo, hebu tusome kwanza Wakorintho wa kwanza 10:11.
Hebu soma kwanza.
Inasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ya mifano, ya mifano.
Kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya nini? Kwa hiyo sasa hivi ndio tunapata uhalisia. Endelea kusoma.
Inasema yakaandikwa ili kutuonya sisi, kutuonya sisi, kutuonya sisi,
Ili kufanyaje? Ili kufanyaje? Kwa hiyo wana Israeli walipokuwa ni mke wakaingizia miungu wengi, ni mfano wa kutuonya nani?
sisi, sisi.
Ni mfano wa kutuonya nani? Kwa hiyo inabidi uwe makini sana hapa leo. Sijaja kumfurahisha mtu wala kutafuta jina. Nimeleta ujumbe ambao ni wa muhimu sana, kwa sababu nahurumia na ninawapenda watu wa Bunju B. Sasa msemaji, tafute mke wa Mungu wa leo ni nani?
Ndiyo
Mke wa Mungu wa leo ni nani? Kwanza hebu nipe Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 11 yake ni ya pili. Mungu alipomtuma Yesu duniani, Yesu akatafuta wanafunzi, hao wanafunzi akawachagua, akawaacha duniani waweze kumfanyia kazi na kumtengenezea kanisa. Maana Wayahudi baada ya kuacha, Mungu akaanza kuwatafuta watu wengine wa mataifa, kwa sababu neno la Mungu walilikataa. Mungu akaanza kutafuta watu wengine waite wake zake. Soma hapo, inasemaje?
inasema, basi na wasifu kwa sababu
Ndio.
mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika.
Hebu nenda Wakorintho wa pili 11:2. Wakorintho wa pili 11:2. Maana Paulo alipoanza kuhubiri, alikuwa akihubiri, lengo lake ni kumtafutia Yesu wake, na hao wake wawe safi, watataja kwa jina lao hapo. Hebu soma hapo.
Umesema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, naliwaposea mume mmoja, naliwaposea mume mmoja,
Kwa nini? Kwa nini? Walitufanyaje? Alitufanyaje Paulo? Kwa hiyo Paulo alipokuwa anazunguka akihubiri, alikuwa anatufanyaje?
naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi, nimletee Kristo bikira safi, nimletee Kristo bikira safi,
Ili Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo Paulo akihubiri, akiwakusanya makanisa ya Korinto, wa Efeso, wa Thesalonike, ilikuwa ni bikira saa, bikira saa, yaani mtu ambaye hamjui mume tena, yaani ambaye yuko safi, hana mume.
safi, safi.
Hiyo ndio ilikuwa kanisa la Mungu. Mungu akalichagua liwe kanisa lake. Sasa msomaji, nataka nionyeshe unabii watu leo kuwa watu leo wamerudia historia na wamemwacha Mungu, na kuna unabii ambao watu wameudharau, lakini unawanena wao kuwa watamwacha Mungu.
Ndiyo
Hebu nipe Isaya 4 aya yake ni ya kwanza.
Maana leo historia waliyofanya watu inajirudia, na unabii ambao umetamkwa mbele ya makanisa ya leo utajirudia. Soma hapo.
Isaya 4 na ule mstari wa kwanza inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Inasemaje? Na siku hiyo ndio wakisemaje? Na kufanyaje? Kwa nini? Utufanyaje? Kwa hiyo Isaya ataambia kuna wanawake saba siku hiyo watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, bali tuite tu kwa jina lako. Yaani hao ni wake jina, yaani wanataka waitwe wake wa fulani, hali ya kuwa hawafanyi tendo lolote kwa hiyo mume wala mtumikii bwana wao. Hebu rudie watu wasikie, alafu niwaulize, kuna mwanaume yeyote anaweza kukubali awe na mke jina? Hebu soma hapo.
Alafu anakula kwa macho. Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Wakisemaje? Na kufanyaje? Bali kwa nini? Kwa hiyo sasa kama kuna mwanaume anayenisikiliza hapa leo anaweza kukubali awe na wake saba, alafu awe wake wanamwambia bwana, sisi tutakuwa chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, ila tuite tu wake zako, lakini hatufanyi chochote, sisi utaondolea aibu yetu. Kama kuna mwanaume anaweza kukubali, anyoshe kidole juu. Kama kuna mwanaume anaweza kuwa kukubali kuwa na mke jina, anyoshe mkono juu. Hebu rudia hata sikie, nenda hajaelewa. Soma hapo.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ndio. Watafanyaje? Wakisemaje? Na kufanyaje? Kwa nini? Ufanyaje? Kama kuna mwanaume anaweza kukubali awe na wake saba, yaani mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, afu hao wake wanakwambia bwana, wewe utakuwa kwa macho. Kama kuna mwanaume anaweza kukubali, anyoshe mkono juu. Hilo ni jambo haliwezekani na haliwezekani. Hakuna mwanaume anaweza kukubali hivyo, kwa sababu hata Mungu ni mume wetu na alikuwa na kanisa lake liliweza kufanya hivyo leo, limeweza kufanya hivyo leo. Sasa msemaji, haya si maneno ya kiunabii? Haya si maneno ya kinabii?
Ndiyo.
Hebu tena nipe Timotheo wa pili 1:19 tuone unabii unapaswa kufafanuliwa vipi. Maana haya maneno sio uhalisia, ila ni maneno ya kiunabii, ninapaswa kuyasikiliza ili sisi tupate maana. Soma hapo.
Timotheo wa pili,
Ya Petro wa pili, samahani, Petro wa pili 1:19. Maana huo ni unabii.
niko hapo.
Isaya alisema kuna wanawake saba watamshika mwanaume mmoja wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, ila tuitwe tu, yani tuitwe tu kwa jina lako utuendelea aibu yetu.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililonenwa imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii, hakuna unabii, hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Inasemaje? Isaya alisema unabii. Ndio. Hata Ndio. Rudia. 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 Ambao ndio. Kwa nini?
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bali wakiongozwa na nini? Kwa hiyo unabii wowote uliopo kwenye maandiko unapaswa kufafanuliwa kama maandiko yalivyosema kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Sasa msemaji, tunaanza kuangalia, hebu rudia hiyo Isaya 4:1, tuanze kuangalia kimoja wala kingine, maana hapo kuna wanawake saba watamshika mtu mume mmoja. Hebu soma kwanza hiyo Isaya 4:1, watu wasikie.
Wengine wakisikia unabii wanajua ni ile kwamba nakutabiria utapata makontena, utapata magari na baiskeli utakuendesha uwezi.
Na kutabiria utapokea, hakuna. Endelea hapo, soma.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba, wanawake saba, wanawake saba watamshika mtu mume mmoja.
Inasemaje? Rudia, rudia. Watafanyaje? Sasa nataka nianze kukufanyia kufafanulia hao wanawake saba ni akina nani?
Hawa wanawake saba ni wakina nani? Maana namba saba kiuhalisia toka dunia inaumbwa, au ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2, Mungu anapowakilisha neno saba ni ukamilifu wake. Namba saba ni namba ya Mungu. Sasa msomaji, hebu nenda Ufunuo wa Yohana 1:11, ameonyesha wanawake saba ni nini?
Ndio.
Wanawake saba ni nini? Soma Ufunuo 1:11, watu nionyeshe wanawake saba kwa mujibu wa unabii ni nini? Soma hapo.
1:11 Ufunuo.
Inasemaje?
Niko hapo 1:11 nasema, ikisema, hayo uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Rudia. Kwa nini? Rudia. Kwa nini? Kwa hiyo ikisema wanawake saba maana yake ni nini?
Makanisa,
Ikisema wanawake saba maana yake ni nini?
makanisa.
Kwa hiyo ukisikia wanawake saba, haya ni makanisa. Sasa rudi kwenye Isaya tuone hao makanisa yanataka nini. Soma hapo.
Isaya, niko hapo.
Ehe. Maana ukisikia makanisa, ukisikia wanawake katika Biblia kiunabii anawakilisha kanisa. Soma.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ehe. Ndio. Yaani makanisa saba. Wakisemaje? Ehe. Na kufanyaje? Bali kwa nini? Sasa si wamesema watavaa nguo zao?
Ndio, ndio.
Walisema watavaa nguo zao. Tuone katika unabii nguo inamaanisha nini? Biblia ikisema nguo ina maana gani? Hebu nipe kwanza tuone mfano wa nguo. Nipe Marko, fungua Marko 14:51 tuone Biblia ikisema nguo kuna aina gani ya nguo. Kwanza tuone mfano wa nguo. Soma Marko 14 aya yake ni 51.
Marko 14 aya ya 51
Inasemaje?
inasema, na kijana mmoja alimfuata amejichana mwili wake nguo ya kitani, nguo ya kitani, nguo ya kitani, ya kitani, ya kitani.
Ehe. Ndio. Nini? Rudia. Rudia. Kwa hiyo kuna nguo ya nini? Kuna nguo ya nini? Enda Ufunuo Yohana 19 yake ni ya 7. Maana 19:7.
Ufunuo
Maana tunataka kuangalia, maana yule mwanamke amesema atavaa nguo zake mwenyewe. Tunataka kuangalia Biblia ikisema kiunabii nguo ina maana gani? Soma hapo. Ehe.
inasema, na tufurahi tukashangilie tukampa utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe, mkewe, mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvika kitani nzuri ing'arayo safi.
Ehe. Ndio. Ehe. Rudia. Rudia. Ndio. Ehe. Rudia. Rudia. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa maana kitani nzuri hiyo, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ehe. Rudia. Yaani hiyo nguo ndio. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo Biblia ikisema nguo inamaanisha nini?
Utakatifu.
Utakatifu. Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye atasema, yani kanisa litasema tutatafuta utakatifu wetu wenyewe na matendo yetu wenyewe, utakatifu wako hatuutaki. Sasa msomaji, hebu tuangalie Biblia ikisema chakula ina maana gani?
Ndio.
Hebu kwanza nisomee ile Isaya watu wajue, mwanamke amesema atakula chakula chake. Nirudie tena Isaya watu wasikie, mpaka watu waelewe leo na watoke katika ibada za uongo. Soma hapo.
Isaya 4 na mstari wa kwanza.
Ehe.
Na siku hiyo wanawake saba
Ehe. Rudi, hayo wanawake ni makanisa na nimthibitisha. Endelea.
wakamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu
Ehe. Ehe. Watakula chakula chao
na kuvaa nguo zetu wenyewe.
Kwa hiyo nguo tumeona ni nini?
Matendo.
Ya utakatifu, si ndio?
Ndio,
Sasa tutafute maana ya chakula. Biblia ikisema chakula inamaanisha nini kiunabii? Maana huyo mwanamke amesema atakula chakula chake mwenyewe. Sasa msomaji, tunataka kuangalia chakula maana yake nini?
ndio, ndio.
Hebu nipe Yohana, funua Yohana 4 anzia yake ni ya 30. Yesu mwenyewe aliyeshathibitisha chakula maana yake ni nini? Soma hapo.
Yohana 4 na ule mstari wa 30.
Ehe. Nasemaje?
Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma, wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule, Rabi, ule.
Ehe. Wakisemaje? Rudia. Wanaanza kuongelea habari za chakula, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Akawaambia, mimi ninacho chakula, mimi ninacho chakula, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi.
Ehe. Rudia. Rudia. Ehe. Endelea.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Ehe. Wanafunzi wakaanza kujua hicho chakula ni chakula kama kweli ni ubwabwa na maharage au mkate na kadhalika. Soma.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka.
Ehe. Nifanyaje? Ehe. Kwa hiyo chakula ni nini?
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
Chakula ni nini? Chakula ni nini? Nenda 6 aya yake ya 27 Yohana, tuonyeshe chakula maana yake nini kiunabii. Haya Yaliandikwa ili kutufundisha na iwe onyo kwa watu siku hizi za mwisho. Soma hapo 6:27, anza.
Sita ngapi? 6:27.
Inasemaje?
6:27 inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ehe, bali ambacho kwa sababu gani? Yaani soma 30 hapo na kuendelea.
30.
Ehe, maana chakula endelea.
30 nasema wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini?
Ehe,
Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani.
Kwa hiyo Wayahudi waliposikia yeye Yesu ndio chakula, wakaanza kusikia ni msosi wa kushiba, walitaka anze kupewa maana kama Wayahudi baba zao walipoanza kupewa maana kipindi kile. Msoma hapo.
Inasema baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Ehe, ndio. Ndio, ndio,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli.
ndio, Rudia,
Anawapa chakula ninyi chakula cha kweli.
rudia.
Anawapa ninyi chakula cha kweli kweli.
Kwa hiyo chakula ni nini? Ni chakula cha kweli. Nenda 25.
Inasema 25 25 6:25 inasema hata walipomwona ng'ambo ya bahari.
Ehe, ehe, Hebu subiri sasa, hebu rudia hiyo aya iliyosema chakula ni kweli. Rudia kwanza hapo, watapata maana.
Inasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliwapa chakula kile kilichotoka mbinguni, kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli.
Ehe, akaambiaje? Ehe, ehe, ndio, Rudia, nenda 35.
Anawapa ninyi chakula cha kweli. 35 inasema, 35 inasema, ndipo hapo inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula, mimi ndimi chakula, mimi ndimi chakula, mimi ndimi chakula, mimi ndimi chakula cha uzima, cha uzima, cha uzima, cha uzima.
Ehe, ehe, akaambiaje? Rudia, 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 endelea. Rudia. Kwa hiyo Yesu ndio chakula cha nini? Yesu ndio chakula cha nini? Nenda Yohana 1:1. Maana Yesu yeye alikuwa yupo na ana mwili. Inawezekana vipi yeye sisi tumle? Hata Wayahudi huko mbele wakaanza kugabizika, wengine wakaanza kumwacha wakisema huyu vipi huyu? Tuanze kumla yeye, kwani yeye ni nani? Yeye haposema watu najisi, sasa tula hatujala vitu najisi. Yesu akisema yeye ni chakula, ana maana gani? Soma hapo.
Yohana 1:1.
Ehe.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Rudia.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Kulikuwa nini? Nenda 14.
14.
Ehe.
14 nasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu, utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. Alifanyika akaja nasi kama ndio atokaye amejaa. Kwa hiyo Yesu akisema yeye ni chakula, anamaanisha yeye ni neno. Chakula inamaanisha ni neno na ni neno la kweli. Sasa nenda kwenye Isaya, soma kituo kwa kituo, nianza kuweka huu nabii watu waujue ilimaanisha nini. Soma Isaya 4:1.
Na siku hiyo wanawake saba
Ehe. Na siku ile makanisa saba, yani maana yake ni makanisa yote. Ehe.
watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu
Wakisemaje? Ehe. Wakisema tutahubiri neno letu. Yaani hao wanawake, haya makanisa yataanza kuhubiri maneno yao. Endelea.
na kuvaa nguo zetu wenyewe.
Wataanza kufanya matendo yao ya utakatifu, yaani wanafanya matendo yao wenyewe. Mungu ameagiza jambo jingine, wao wanajihubiria mambo mengine. Mfano, leo Mungu aliagiza wanawake wasisuke, lakini leo makanisani watu wanaruhusu wasuke, na huu ndio nabii uliweza kutimia. Yako mambo mengi tunaweza kuwathibitishia, lakini kwa ajili ya muda tutaenda kidogo kidogo. Kama utakuwa na swali, tunakukaribisha uje kuuliza. Endelea mbele.
Inasema na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ndio. Makanisa saba. Ndio. Wasemaje? Na Rudia. Kwa nini? Sasa msomaji, inabidi tuangalie huyu mwanaume ambaye ni mmoja, ambaye hao wanawake makanisa wanataka wasisikie neno lake, wasile wasipate matendo yake, waitwe kwa jina lake, ni nani?
Ndio, ndio, ndio,
Nipo Wafilipi 2 8, 9, 10 na 11 nikuonyesha huyu mwanaume mwenye hiyo jina ni nani, na hao wanawake nitakuonyesha ni akina nani. Hawataki maneno ya huyo mwanaume wala hawataki matendo yake aliyofanya. Soma hapo 2 yake ni ya 8, anza hapo.
Wafilipi inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu.
Enda 9.
9 inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina, akamkirimia jina, akamkirimia jina,
Rudia. Mungu. Ndio. Rudia. Rudia. Wale wanawake sasa tuite kwa jina lako.
Ndio.
Sasa tuangalie jina ni jina gani? Endelea kusoma.
Lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa, na kila ulimi ukiri ya kuwa
Ndio. Rudia. Rudia. Rudia tena. Endelea. Ndio. Na wapi? Ndio. Rudia. Rudia. Ya kuwa.
Yesu Kristo ni Bwana.
Rudia.
Yesu Kristo Ni Bwana.
Ni nani? Nani?
Yesu Kristo Ni Bwana.
Ni nani? Kwa hiyo hilo jina ambao wanawake au makanisa watataka kujiita walitumie ni jina la Yesu, wajiite wa Kristo na waseme Yesu ni Bwana. Yaani ukiona wasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini kufuata neno la Mungu hawataki, wala kufanya matendo aliyofanya Yesu mwenyewe hawataki, ila wanataka waitwe wa Kristo. Sasa msomaji, hebu tuangalie, tumuulize Yesu, wewe Yesu, hao wanawake watakapokuja kukung'ang'ania, kuanza kukuita Bwana, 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 hasa kuwa matendo yako hawafuati, wala maneno yako hawataki kuwasikiliza, wala matendo yako hayafanyi, utawaambieje?
Ndio. Ndio.
Soma hapo 6, 7, kitabu ni cha nani? Mathayo.
Mathayo 7:15.
7:15, soma.
7:21.
Sawa.
Hapo.
Maana hao wanawake watamshika Bwana Yesu. Hayo makanisa ya leo yatamshika Bwana Yesu kumwambia Bwana, sisi tutakula chakula chetu, yaani maana yake tutahubiri neno letu wenyewe na tutavaa mavazi yetu, yaani tutafuata matendo yetu wenyewe, ila tuite tu kwa jina lako, yaani tuite wa Kristo, tuite watu wa Mungu, tuite watu wa Bwana Yesu aliyekuwa, tufuate maneno yako ili tuondokane na aibu yetu. Soma hapo.
Inasema Si kila mtu, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu atafanyaje? Rudia. Aniambiaye Rudia. Aniambiaye Bali bali Nini? Rudia tena.
Inasema si kila mtu, si kila mtu aniambiaye ya kuwa Bwana Bwana, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Bali Ndio. Nini? Kwa hiyo Yesu aangalii watu wanaomwita Bwana. Yesu aangalii watu wanaomshika na kumwambia Bwana, Bwana, yaani wanajiita kwa jina la wewe Yesu, wewe Bwana, wewe Bwana Yesu. Wewe. Sasa na wanapiga makelele makanisani leo, wanapiga makelele makanisani, lazima Bwana, Bwana, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yesu anasema hicho hakiangalii. Yesu anataka wale watakaofanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Sasa msomaji, Nenda hapo hapo, nenda Yohana 6 aya yake ni 27, tukipime hicho chakula ambacho Wakristo wa leo wamekikataa, maana wanasema chakula chakula chao, na hicho chakula tumeona kuwa ni neno.
Ndio.
Tutaenda kuliangalia hilo neno la Mungu linasemaje. Hebu soma hiyo.
Inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, Kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, Mungu.
ambacho Ndio. Atafanya nini? Kwa sababu gani? Ndio. yaani Kwa hiyo tumetoka kuona Mathayo 7:21, Yesu anaambia wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, hao ndio watakaoingia uzimani. Wale wanaomwita Bwana Bwana hawatoingia na watawaacha katika giza la milele. Sasa anatuambia Baba yake amempa chakula cha kweli kutoka mbinguni, na ndio hicho anachopaswa kutupa. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ndiye ametia muhuri na Mungu. Sasa msomaji, nataka kuangalia wapi Mungu alimtia muhuri Yesu ili atupe hicho chakula. Nenda 17:5 Mathayo, maana hapo ndipo Mungu alipomtia muhuri Yesu na kutupa hicho chakula. Na hicho chakula watu wa Mjumii leo wasipokila wataingia katika jehanamu. Soma hiyo.
Inasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu.
Ndio. Ndio.
Ilisemaje?
Ikasema, huyu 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 ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye, msikieni yeye, msikieni yeye, msikieni yeye.
Ndio. Ndio. Ninaye. Rudia. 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 Kwa hiyo Mungu mapenzi yake anataka tumsikie nani?
Yesu Kristo,
Mungu mapenzi yake anataka tumsikie nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu msimeletewa mamlaka tumsikilize.
Ndiyo.
Maana wale wanawake wataenda kwa yule mwanaume, kwa yule mwanaume watataka wale chakula chao na kufanya matendo yao wenyewe, lakini wanataka waite kwa jina la wewe Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wanamuita mwita. Lakini je, Mungu ameweka sheria yake, Yesu ameweka sheria yake, tukimpenda tufanye nini? Maana usizani hao wanawake wanampenda sana huyo ambaye wanataka waite kwa jina lake, ni kwamba wampendi, na ndio maana unabii huu umekuwepo leo. Soma hapo.
Inasema 14:15.
Hiyo Makama Yohana,
Inasema, mkinipenda, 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 mtazishika amri zangu.
Rudia. Rudia. Mfanye nini? Kama wapenda Yesu sema ha ha.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Kama wapenda Yesu ruka Kimasai.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Sasa ina sasa ina mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Pepea. Pepea. Rudia.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Utafanyaje? Yesu anasema chakula chake ndicho hicho, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hebu nenda kwenye Isaya 4:1, watu wajue hao wanawake kweli walikuwa mpendi Yesu, ila wanataka waitwe kwa jina lake. Maana makanisa ya leo inataka kujiita Wakristo ili wasionekane wapagani, wanataka kujiita Wakristo ili wasionekane wapagani. Jibu ni kwamba ni wapagani na wamemwacha Yesu. Nitakuthibitishia hapa leo wanamwabudu nani? Soma hapo.
Wapagani wa kisasa. Inasema siku hiyo wanawake saba
Wanama, yani makanisa saba
watamshika mtu mume mmoja, ndiyo, wakisema, tutakula chakula chetu,
Huyo mtu mume sema wewe ni Yesu. Endelea. Hicho chakula tumeona ni neno la Mungu, si maana yake?
ndiyo, na kuvaa nguo zetu wenyewe.
Ina maana kuna matendo wataanza kuyatenda ya kwao wao. Maana Mungu tendo ambalo aliwapa watende, cha kwanza ni amri ya Sabato, si ndio?
Ndiyo,
Cha kwanza ni amri ya Sabato, si ndio?
ndiyo.
Maana kuna tendo la amri ya Sabato Mungu aliwapa watu watende, lakini wao watatafuta matendo yao. Sasa msomaji,
Wamekubaliana, wanasema haipo.
wanakubaliana wanawake wanasema haipo, ilifutwa. Sisi ndio wenyewe tunataka kujifunza. Kama unaamini ilifutwa, uje kutuambia hapa leo ilifutwa wapi? Maana mimi sijui kama itafutwa, wewe ndio kusoma hapo.
Inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ndio. Wakisemaje? Ndio. Yaani hao wanawake, hayo makanisa yanataka kuitwa tu Wakristo, lakini Mungu alishaweka formula. Jinsi ukitaka kuwa Mkristo ufuate mapenzi ya baba yake, na Yesu baba yake akamthibitisha huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Yesu anasema katika Yohana 14:15, mkinipenda nyewe wanawake saba, mkinipenda nyewe wanawake saba, mtazishika amri zangu. Lakini leo anadanganyana eti kama unampenda Yesu ruka Kimasai, kama unampenda Yesu sema ha ha, hata Wamasai wenyewe wanashangaa.
Yesu mwenyewe alishika amri za baba yake.
Basi kama Wamasai, maana hata Wamasai wenyewe basi wangekuwa ni watu wanaompenda Yesu muda wote, kwa sababu nao wanaokuwa kwenye Masai, ina maana kwani Kimasai ni kumpenda Yesu. Hebu tuone wewe Yesu, wewe Yesu, na wewe ulizishika amri za baba yako au ulizivunja? Wewe Yesu ulizishika amri za baba yako au ulizivunja? Maana kuna watu wanazivunja amri za baba yako. Maana Yesu baba yake ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, alikuwa na amri zake. Wewe Yesu ulizivunja amri za baba yako? 15:10 kitabu cha Yohana, soma hapo.
15:10 Yohana.
Semaje?
Niko hapo 15:10.
Maana wanadhani Yesu alizivunja Mungu kuu amri za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alizifanya, na nitakuthibitishia hata amri ya Sabato aliifanya. Maana kwenye jambo la kuzini watu wanaamini Yesu hakuzini, kwenye jambo la kuiba Yesu hakuiba, kwenye jambo la kuto kuwaheshimu wazazi Yesu hakuheshimu wazazi, aliwaheshimu wazazi. Kwenye kila amri Yesu aliifuata, lakini kuna amri ya Kristo wa leo wanaamini Yesu aliivunja. Hebu kwanza nisomee hiyo, alafu tuanze kukwambia kwa Yesu aliivunja wapi hiyo amri.
Inasema,
Hebu soma kwanza.
mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za baba yangu, kama vile mimi nilivyoshika amri za baba yangu, za baba yake, za baba yake.
Ndio. Rudia. Yesu. Rudia. Yesu. Kwa hiyo Yesu alishika amri za nani? Yesu alishika amri za nani? Hebu nipe Waefeso 1 aya yake ni ya 3, nionyeshe huyo baba yake Yesu ni nani? Huyo baba yake Yesu ni nani? Na nitakuonyesha amri za huyo baba yake Yesu zinasema nini? Soma hapo.
Waefeso 1 mstari wa 3.
1:3.
Waefeso 1:3 inasema.
Inasemaje?
Waefeso 1 mstari wa 3 inasema atukuzwe, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Nani? Kwa hiyo Mungu ni nani?
Baba yake na Yesu.
Mungu ni nani?
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Rudia tena tusikie.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa Yesu anasema nilishika amri za baba yake, na huyo Mungu ndiye baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tukaziangalia amri za baba yake kwanza inasemaje, msomaji?
Ndio.
Nenda Kutoka 23 tuanze mchaka mchaka hapo. Hapo ndio utakapoona kivumbi, watu wamevunja amri karibu zote hapo. Soma hapo.
Inasema Kutoka 20 Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasemaje? Aya yake ni ya 3 anza. Amri ya kwanza tuanze. Ila Usiwe na Mungu mwingine ila sisi.
Ila mimi.
Ila sisi.
Ila mimi.
Kwa hiyo Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Nenda amri ya pili hapo.
Ya pili. Ya pili inasema.
Inasemaje?
Ya pili inasema. Iko hapo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sisi tutazichonga, tutaziheshimu tu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sisi tutazichonga, tutaziheshimu tu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Sisi tutazichonga ila tuziabudu, tunaziheshimu tu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Nenda amri ya tatu.
Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Nini? Wa Mungu, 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 Mungu.
E Mungu.
Yawe, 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 yawe.
E Yawe.
Yawe, yawe kwa watoto, yawe, yawe.
E Yawe.
Yawe, yawe kwa baba, yawe, yawe.
E Yawe.
Kwani msomaji?
Nyingine inasema Yawe, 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 Yawe.
Yawe.
Yawe, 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 Yawe.
Wanalichezea jina la Mungu.
Yawe, Yawe, Yawe.
Yawe.
Yawe, Yawe, Yawe.
Tumetoka huko ndio maana tunazijua hizo nyimbo. Sasa msomaji,
Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
nini? La nini? Sasa msomaji, watu watasingizia sisi tulikuwa tunaimba ndio maana tumelitaja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nenda Zaburi ya 47:7 tuone Mungu aturuhusu tukiwa tunaimba, tuimbe pasipo na akili kulitajataja bure jina la Mungu, tuimbeje? Soma Zaburi ya 47:7, 47:7. Maana usizani ya kuwa watu wale wanazishika amri za Mungu. Makanisa yamevunja amri za Mungu. Kama utakuwa na swali njoo ulize, utapewa jibu cash bila mkopo.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ndio. Basi basi basi.
Imbeni kwa akili. Imbeni kwa akili. Imbeni kwa akili.
Sasa tujaribu kuimba kwa akili.
Ndio.
Wanaposema Mungu, wanaposema Yawe, si maana yake Mungu?
Jina la Mungu.
Maana yake si jina la Mungu.
Ndio.
Na Mungu amesema tusitaje jina lake Wanaenda mpaka chooni wanaimba Yawe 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 Yawe.
Bure. Ya Yawe. Ye Yawe.
Wamevunja amri ya tatu, hawajavunja?
Ishavunjwa kitambo.
Wamevunja amri ya tatu, hawajavunja? Yaani manabii wa zamani walikuwa hata kuliandika jina la Mungu ilikuwa ni kana dhambi. Yaani ukiandika ukilikosea, na wakati makusudio ulikuwa unaliandika, unaamini ulikuwa unavunja jina la Mungu, unavunja amri ya Mungu. Na ndio maana walikuwa waliandiki mara kwa mara, wanaliandika pale ambapo wataona lina umuhimu wa kuandika, watu walijue. Yaani hata kulitaja ilikuwa ni kosa, lakini leo watu wanalitaja jina la Mungu kwa mibali kimini, wanarukaruka makanisani, ibada ya Babeli. Hebu nenda amri ya nne tuchunguze na hiyo kwanza.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Inasemaje? Rudia.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Rudia.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Sasa msomaji, hiyo amri ya Sabato tunataka tuiangalie, maana kuna watu wanasema walikuwa wana Israeli, walikuwa wana Israeli.
Ndio. Ndio. Waisraeli. Waisraeli.
Mimi sikatai na nitakufundisha hii amri ya Sabato ilikuwa na sababu mbili za kutolewa. Sababu ya kwanza, hebu nenda hapo hapo hiyo Kutoka 28, nenda chini, kuna sababu ilitaja ya kwanza, alafu nitakuonyesha sababu ya pili, anzia saa yake 900 pale au ya 10, kwa sababu Mungu aliwatoa katika nchi ya
Inasema maana kwa siku sita hiyo 11
Nataka ya kwanza, ile sababu ya kwanza, ile sababu ya pili. Sababu ya kwanza Mungu alifanyaje ili akawapa hiyo amri?
inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Unafanyaje? Sasa mimi nilikuwa natafuta ile asema kwa sababu nilitoka katika nchi za Misri na kuleta katika nchi ya Kanaani nikawapa sabato zangu. Ni ngapi hiyo? Hebu nenda wa Kumbukumbu la Torati, nenda 5 pale.
Nenda 5 kaangalie hiyo amri ya Sabato imenena pale kwamba Mungu ni 4, nadhani 4, Kumbukumbu la Torati 4, na aliwapa sabato zangu kwa sababu niliwatoa kwa mkono ulio hodari. Kuna sababu mbili ambazo wana Israeli walipewa sabato. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mungu aliwatoa katika nchi ya Kanaani na nchi ya Misri na kuwaleta Kanaani. Hem, soma hapo kama umefika.
Niko nakimbia hapo.
Maana hiyo ndio sababu ya kwanza. Sasa watu wanaisemaga hiyo sababu tu na sababu nyingine hawataki kusema. Umeona hapo? Maana usizani ya kuwa shetani ilala. Shetani yuko macho. Shetani yuko macho na anaenda kuwatafuna watu wa Mungu pasipo wao kujua, kwa sababu hawataki neno la Yesu, wanajiingizia maneno. Hem, soma, umefika hapo?
Niko hapo. Niko hapo, inasema. Inasema.
Inasemaje?
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
Ndio. Rudia. Endelea. Ndio.
Basi mtashika sabato hiyo, mtashika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Ndio.
Kila mtu atakayetia unajisi katika hakika yake atauawa.
Endelea mbele.
Inasema, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi yake itakatiliwa mbali.
Ndio.
Kazi itafanywa siku sita.
Ndio. Hebu sasa basi, hebu tuiache sababu nadhani wanaijua. Nenda kwenye 11. Kuna sababu ya kwanza wana Israeli walipewa sabato. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wametolewa Misri na kupelekwa Kanaani, wakapewa sabato. Sababu ya pili, soma hiyo Kutoka 20:11. Hiyo ndio sababu ambayo haivunjiki, na hiyo sababu inaifanya hata leo sabato iwe halali. Hebu soma hapo 20:11.
Inasema, ngoja tuone kwanza hiyo ya kwanza, hiyo sababu ya kwanza.
Ndio. Sababu ya kwanza isome kama umepata.
Inasema Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 12. Inasema,
Inasemaje?
ni 4 ni 5. 5:12. Inasema, ishike siku ya Sabato uitakase.
Inasemaje? Rudia.
Ishike siku ya Sabato uitakase.
Ndio.
Uitakase. Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yote, wewe wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio. Kama endelea.
Nao utakumbuka ya kuwa wewe, nao utakumbuka ya kuwa, nao utakumbuka ya kuwa, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa, wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Rudia. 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 Nini? Rudia. Wapi? Alikutoa
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
Akafanyaje? Kwa hiyo Mungu aliwapa wana Israeli kwa sababu ya kwanza, kwa sababu aliwatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka Kanaani. Hiyo ndio sababu anayotaja ya kwanza, huku naendelea Kutoka 20:11. Hiyo ndio sababu anayotaja ya kwanza, aliwatoa, aliwapa Sabato. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kutolewa katika nchi ya Misri na kupelekwa Kanaani. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, soma hapo.
Inasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akaitakasa, akaitakasa, akaitakasa.
Ndio. Akafanyaje? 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 Kwa hiyo kuna sababu ambayo aliwapa Sabato, kwa sababu alizifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba akaitakasa. Sasa Wakristo leo wanakwambia Sabato iliisha, eti Sabato ni agano la kale. Sasa ni kweli Sabato iliyoisha ni ile ambayo wana Israeli ikimaanisha walitolewa katika nchi ya Misri na kupelekwa Kanaani, lakini kuna sababu ya pili ambayo haiishi na inaonyesha Sabato haiishi, ya kwamba Mungu aliumba kwa siku sita na siku ya saba akastarehe. Kwa hiyo wewe ukiona Sabato imeisha, basi jua hata Mungu aliacha kuumba na Mungu sio muumbaji tena. Hiyo ndio sababu watu wanavunja amri za Mungu leo na wanavunja amri ya nne, eti kisa Sabato iliisha. Mungu alitoa sababu na hapa Sabato kwa sababu kwa siku sita nilifanya mbingu na nchi nikastarehe siku ya saba. Kwa hiyo ukisema Sabato imeisha, unamaanisha Mungu hakufanya hicho kitendo wala Mungu hakuumba. Hebu msomaji, Ndio. Mwanzo 2 aya yake ya kwanza na ya pili, tuangalie, je, ni kweli Mungu alistarehe siku ya saba? Tusije tukawa tunaongea alafu watu wakaona sisi tunaongea uongo. Soma hapo.
Mwanzo 2:1 inasema, Inasema, basi mbingu na nchi zilimalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, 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 Ya saba.
Inasemaje? Ndio. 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 Rudia. Alistarehe siku ya kwanza, alistarehe siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya ngapi? Endelea.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hiyo akafanyaje?
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Rudia.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Rudia.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba, aliyoifanya.
Na kufanyaje? Basi. Ndio. Kwa hiyo ukiona wewe ustarehe Sabato, maana yake unamaanisha Mungu kitu alichokifanya sawa sana bure, na Mungu ni kipofu. Yaani yeye Mungu hakujua kama watu baadaye hatahitaji tena kuwapa Sabato, awape sababu ya kuwapa Sabato, kusema kwa sababu niliumba na wapa Sabato ili baadaye nisiwape Sabato kwa sababu sikuumba. Yaani huo ni uongo, na ukiona uabudu siku ya Sabato, yaani jua wewe unamwabudu Mungu ambaye hajaumba. Yaani jua wewe unamwabudu Mungu ambaye hajaumba. Yaani ukiona uabudu siku ya Sabato, maana yake unamwabudu Mungu asiyeumba.
Mungu
Mungu wa ngome. Na tunamthibitisha hapa sio muda, kwa sababu watu wamevunja amri ya kwanza na kutengeneza masanamu mengi, wanaume wengi. Maana usizani shetani alilala, shetani yuko macho na endelea kufanya kazi zake kimya kimya. Watu wakifikiri shetani eti ni kipofu, ni mjinga. Shetani ana uzoefu wa miaka 5,000 kuwafanya watu wafanye dhambi. Sasa msomaji, so tushaona amri ya Sabato ipo, Hebu nenda amri ya tano inasemaje pale?
Ndio. Ndio. Ya kwanza, Ya tano.
Ya tano. Tuendelee chini mpaka chini kabisa, tuwaonyeshe hizo amri, kwa sababu nilikuwa nagusa. Maana Yesu alisema amezishika amri za baba yake. Maana Yesu alikuwa na Mungu mmoja. Yesu mwenyewe alisema naenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sio Mungu wenu, Mungu wengi, Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Amri ya pili Yesu hakulitajataja jina la Mungu bure. Hakuna sehemu Yesu alianza kutaja bila jina la Mungu bure. Amri ya tatu, Mungu Yesu hakujifanyia sanamu. Amri ya nne, Yesu alienda siku ya Sabato na kusali hapo kama ilivyokuwa desturi yake. Hebu soma hapo. Amri ya tano inasemaje kwanza?
Tuonyeshe kwamba Yesu aliingia huko.
Yesu aliingia hata siku ya Sabato, tuwaonyeshe. Hebu nenda hiyo Luka 4:4 yake ni 16. Luka 4:16 uonyeshe kuwa hata Yesu aliifuata Sabato na ilikuwa ni desturi yake. Sasa wewe leo sijui utakuwa umejifunza kwa nani ambaye desturi yake ni kwenda kila Jumapili au kusali Ijumaa. Maana hata Waislamu wanaenda Ijumaa na Qur'ani haijaagiza hivyo, wanaenda Ijumaa huko wanahutubiana. Hebu kwanza nipe hiyo.
Inasema Luka 4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu. Rudia tena. Kwa hiyo Yesu siku kama ya Sabato alikuwa anaenda wapi?
Kwenye sinagogi.
Siku ya Sabato alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ilikuwa ni majengo yao, watu wa kale walikuwa kuabudia. Hata leo watu wana majengo wanaoyaita makanisa, wengine wanaita misikiti. Hayo ni majengo. Hata Wayahudi wangekuja hapa leo wangefanya kwamba sinagogi na wangeendelea huko kufanya ibada yao siku ya Sabato. Jengo sio kanisa. Kanisa ni wale waaminio, kanisa ni watu wa Mungu. Jengo sio kanisa. Kwa hiyo ukisikia sinagogi watu wanasemaga ni msikiti, sio msikiti. Sinagogi sio msikiti, na kama unasema wewe ni msikiti, ndio tuthibitishie hapa. Sinagogi ni majengo ya kufanyia ibada. Sinagogi ni majengo ya Wayahudi ya kufanyia ibada. Hebu rudia tuone katika sehemu ya kufanyia ibada Yesu alikuwa anaenda lini? Jumapili au Ijumaa au Jumatatu, Jumanne? Hebu soma hapo.
Inasema hapo nilikuwa nishatoroka.
Ipo hata kichwa kichwa.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Hata Ndio. Ndio. Hebu rudia kwanza, siku gani?
Na siku ya Sabato, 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 siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Rudia tena. Jumapili, Jumapili, Ijumaa, kila masaa, kila baada ya masaa 5. Endelea. Kama kwa desturi ya Yesu ni kufanya nini?
kwenda katika sinagogi siku ya Sabato,
Desturi ya Yesu ni kufanya nini?
kwenda Sabato.
Hiyo ndio desturi ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alishika amri ya kwanza, alikuwa na Mungu mmoja. Hebu nisomee 20:17 Yohana, nionyeshe Yesu mwenyewe alikuwa na Mungu mmoja.
Yesu hakuwa na miungu mingi. Wakristo wa leo wana miungu mingi. Hebu soma kwanza hiyo inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Kwa nini? Kwa nani?
Kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Rudia. Rudia. Naye Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi, Mungu wetu sisi ndio Mungu wa nani?
Mungu wetu sisi, Wa Yesu.
Yesu alikuwa na Mungu mmoja. Yesu alikuwa na Mungu mmoja. Kwa hiyo amri ya usiwe na Mungu mwingine, Yesu alikuwa na Mungu mmoja ambaye ni baba yake. Sasa msomaji, kuna sehemu Yesu anahitaji jina la Mungu bure?
Ndio. Labda sijui.
Kuna sehemu Yesu anataja jina la Mungu bure?
Sijui.
Kuna sehemu Yesu alichonga sanamu? Kuna sehemu Yesu alichonga sanamu? Yesu alivunja amri ya Sabato?
Sijaona.
Kama kuna mtu anaamini Yesu alivunja amri ya Sabato, ndio tuthibitishie. Yesu ilikuwa ni desturi yake kwenda kusali siku ya Sabato. Sasa tusomee amri ya tano inasemaje? Fungua amri ya tano, maana hiyo ndiyo Biblia inavyotufundisha. Hebu soma hapo 20 Kutoka, amri ya tano inasemaje?
Inasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Amri ya sita
Inasema, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo,
Amri ya saba, ya nane, ya tisa, yaani maana yake usidanganye. Ya 10 Inasemaje ya 10?
usitamani. Usitamani.
Inasemaje ya 10?
Usitamani.
Sasa msomaji, kuna watu makanisani wanadanganya leo hiyo amri ya usitamani wamezigawanya zimekuwa pembe mbili.
Ndio.
Hebu tufunye katika katekisimu.
Ikaondolewa ya sanamu.
Sanamu wanajiruhusu kuchonga, alafu amri ya usitamani wamezigawanya, wamezifanya kuwa mbili. Ndivyo ambavyo hata Mungu amesema usiwe na miungu mingine, wakamgawanya Mungu wakamweka mara tatu. Hebu soma kwanza hiyo katekisimu hapo. Ukurasa wa ngapi ule nadhani katika
Inasema 10. Bongo kabisa. Inasema ya kwanza, mimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine.
Amri ya kwanza. Ya pili,
Ya pili, usilitaje bure Jina la Mungu wako.
nini? Hebu rudia.
Usilitaje bure Jina la Mungu wako.
Nini? Hayo maneno angekuwa Musa angekubali?
Angetoroka.
Hayo maneno Musa angekubali?
Angetoroka.
Amri ya pili inasemaje kwao?
Hapa inasema usilitaje bure Jina la Mungu wako.
Nini? Hebu tukaangalia amri ya pili ya Musa inasemaje? Kasome kule Musa aliandika amri ya pili ni ipi?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Katekisimu.
Usilitaje jina la Mungu wako. Usitaje bure jina la Mungu wako.
Amri gani ameondoa hapo?
Ya pili.
Ya nini?
Ya pili.
Ya sanamu. Yaani wao wameruhusu kuchonga sanamu. Hayo ni maneno yao, wanadanganyana huko eti tunachonga ili kuzitumikia, lakini Mungu amekataza kuchonga hata ya namna yoyote. Hebu sasa tuangalie amri ya 10 inasemaje kwao? Amri ya 9, anza na
Amri ya 9 inasema usitamani mwanamke asiye mke wako.
Ya 10
usitamani mali ya mtu mwingine.
Kwa hiyo za usitamani ziko ngapi?
Zimegawanywa zikawa mbili.
Ya Mungu iko ngapi?
Ya Mungu hapo ni moja.
Ya usihitaji jina bure iko moja, si ndio?
Hapo usitaji bure ni iko moja. Usitamani mwanamke na usitamani mali ya mtu mwingine.
Yaani
ziko ndani ya amri ya usitamani, lakini zimevunjwa ili kufidia ile ya sanamu ili zienee 10.
Sasa Wanajifanya wajanja. Mungu afichiki na hichi kitu. Kama sisi ni wanadamu tunajua hichi kitu, huwezi kufikiri utamficha Mungu mwenyewe aliyotoa hayo maagizo. Mungu mwenyewe ndiye mwenye amri zake na amri zake zipo hata mbinguni, nitakuthibitishia. Sasa msomaji, hebu tuanze kuchunguza.
Ndio.
Mungu sasa usiwe na miungu mingine.
Ndio.
Hebu rudia Kutoka 23 tuonyeshe Wakristo wa leo wameanza kujiabudia miungu. Hebu weka kamba hapo kwanza. Hebu turudi tuangalie wale kanisa la Israeli lilianza kufanya nini. Nenda 20, nenda 16 Ezekieli aya yake ni ya 17. Maana dhambi walioifanya Wayahudi zamani ndio Wakristo wa leo wanaoifanya. Soma hapo Ezekieli 16 aya yake ni ya 17.
Ezekieli 16 na ule mstari wa 7 Wa 17 Inasema, nipo hapo, inasema pia ulivitoa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu Na vya dhahabu yangu na vya fedha yangu nilivyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume.
Ya 17. Nasemaje? Rudia. Rudia.
Ukajifanyia sanamu za wanaume.
Rudia tena.
Ukajifanyia sanamu za wanaume.
Kwa hiyo kuna vyombo taifa la Israeli lilipewa likavitumia hivyo kufanya nini?
Sanamu za wanaume.
Sasa Wakristo wa leo wamepewa Biblia, wameitumia Biblia kujitengenezea sanamu zao. Yaani Wakristo wa leo wamepewa Biblia, wameitumia Biblia kujitengenezea sanamu zao. Hizo sanamu ni zipi? Nenda hapo katika simu watuonyeshe Mungu wao ni nani. Hapo ndio tutakapoona kivumbi. Soma yao katika simu ukurasa wa 16.
Inasema katika imani ya Kristo funzo kuu kwa yote ni Fumbo la Utatu Mtakatifu.
Yao ni wao, sio
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wanaaminije? Wa kwanza, wa pili, Wa tatu huyo. Nenda Kutoka 23.
Ndiyo. Usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi, ila mimi, ila mimi, ila mimi.
Ila ila sisi, ila sisi. Wewe, tupo watatu, tupo watatu. Soma katika simu.
Inasema Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kutoka 23.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi, ila mimi.
Ila sisi, ila sisi. Nenda mstari wake chini hapo, anasemaje? Wanaelea alafu
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
wala Sasa msemaji, wameulizwa nani kama hapo kuna Mungu watatu?
Ndiyo, wamejishuku,
Kuna Mungu, kuna mtu amewauliza hao ni Mungu watatu?
wamejishuku.
Yaani wanawataja watatu, alafu wanasema kuna Mungu mmoja tu wala sio watatu. Yaani hiyo hesabu ukamdanganya mtoto. Yaani Mungu wao ni Mungu wa formula. Yaani ukitaka kumjua Mungu kwanza wanakwambia njoo twende kwa kufundisha shuleni ukamjue Mungu, alafu sasa ukishaenda kwenye hiyo shule wanaenda ubaoni wanakuchorea triangle. Wanakuchorea triangle, wanakwambia kuna Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanakwambia huyo ndio Mungu mmoja. Yaani Mungu ambaye anapatikana kwa formula. Sasa msemaji, wanahusiana Mungu wa pembe tatu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sio Mungu wa pembe tatu. Sasa sisi leo tukiamua tutengeneze Mungu wa pembe nne, yupi atakuwa mkubwa? Tukiamua kutengeneza Mungu wa pembe nne, yupi atakuwa mkubwa? Maana Mungu wao ni wa pembe tatu. Sasa tukiamua leo tutengeneze Mungu wa pembe nne, na kuna Mungu wa pembe nne anayeabudiwa leo, yupo katika mji fulani, watu wamemchukua, wamemsimamisha, wameweka jiwe, wanalisujudia kila masaa, wanalisujudia kila masaa. Sasa tuwaulize swali, huyo Mungu wa pembe tatu na yule wa pembe nne, yupi mkubwa? Wa pembe nne, maana pembe zao zipo nyingi zinahesabika 1, 2, 3, 4. Sasa huyo wa Wakristo wa leo ana pembe tatu, yani wanaweka triangle, wanaweza kumchora Mungu, wanaweka formula ili umjue Mungu, wanakwambia kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyo ndio Mungu mmoja. Hebu nenda chini hapo, anasemaje tena?
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Wala rudia tena,
Walakini kuna Mungu mmoja tu wala si watatu.
wala rudi juu, anasemaje kwanza?
Inasema tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio, ndio,
Walakini kuna Mungu mmoja tu wala si watatu.
wala. Sasa hiyo hesabu ukamfundisha mtoto, yaani moja jumlisha moja jumlisha moja ni moja. Hebu nenda chini, wanaelewa hiyo hesabu yenyewe?
Inasema ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Rudia, hebu rudia, ambalo Hebu rudia tena, ambalo
Ni fumbo ambalo sisi wenyewe ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Sasa ndugu yangu, wewe Mungu ukasema usiwe na Mungu mwingine ila yeye, alafu uwe Mungu mwenyewe, kumbe ni fumbo, haeleweki.
Ndiyo.
Wewe utaabudu Mungu, utaabudu miungu? Lazima utadondokea kuabudu miungu, kwa sababu Mungu ametukataza kuwa na Mungu mwingine ila yeye. Lakini Mungu ikiwa ni fumbo, hawezi ukamjua. Basi akiutajua, ndugu yangu, lazima ukaabudu miungu. Ndio maana Wakristo wa leo wameenda kuabudu miungu.
Inasema kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti.
Inasemaje? Hebu nenda kichwa chako,
Ngoja nianzie.
kichwa cha habari cha juu hapo, akina nani wanasema eti ni akina nani? Maana yake ni wengi. Hebu hata
Inasema nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni akina nani?
Rudia.
Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni akina nani?
Kwa hiyo wanasema ni akina nani, yaani maana yake ni wengi, yaani hao ni akina nani, ni wengi. Yaani kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ni akina nani? Wanaweza kumfafanua. Soma hapo.
Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa tumuulize Mungu, wewe Mungu una nafsi tatu? Nimesomea Mwanzo 22:16. Wewe Mungu una nafsi tatu? Maana Mungu inabidi tuambie kama yeye ana nafsi tatu. Mungu atatuambia leo hapa. Mungu ana nafsi tatu? Hebu soma hapo.
Mwanzo 22:16.
Inasemaje?
Mwanzo 22:16, ngoja nifike hapo.
Maana wanasema eti Mungu ana nafsi tatu. Kama unalo andiko kwenye Biblia linasema eti Mungu ana nafsi tatu, njoo tufundishe hapa leo. Hilo ni fundisho la kipagani, halipatikani kwenye maandiko. Tupo hapa tokea juzi, jana, leo tunahubiri kwa ujasiri, watu hawatokezi kwa sababu wanajua huo ni uongo.
Inasema akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu.
Soma hapo. Kwa nafsi zangu, mimi na nafsi tatu, mimi na nafsi tatu, nafsi zangu. Mungu ana nafsi tatu. Wewe Mungu ana nafsi tatu. Rudi hapo, waseme hapo chini kusema nafsi tatu wana maana kwamba baba sio mwana, mwana sio mwana. Yaani ukiona unaabudu fundisho la utatu, wewe Wanaabudu miungu mitatu ambayo ni hapo.
Inasema
Soma hapo.
Inasema kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti, kila mmoja kwa nyingine kuna maana gani?
Wanamaanisha nini sasa kusema nafsi tatu? Maana sio sisi, ni maneno yao, wasema wenyewe ni nini?
Kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti kila mmoja kwa nyingine, kwa nyingine, inamaanisha kwamba Mungu Baba si Mwana, Mwana.
Mungu Baba sio nani? Huyo ina maana si mwingine.
Ndio.
Una maana si mwingine?
Ndio.
Mungu Mwana,
Mungu Mwana si Roho Mtakatifu, Si Roho Mtakatifu, Ndio.
ina maana Mungu Mwana si mwingine. Mungu Mwana si mwingine. Mungu
Na Mungu Roho Mtakatifu si Baba.
Ina maana kwani Mungu Roho ni yao? Sasa inakuwa je, ni Mungu mmoja au ni miungu mitatu? Maana usifikiri huko kanisani unapodanganya unapewa maneno mazuri eti Mungu zamani alibadilika akawa Mungu Baba, akaja akawa Mungu Mwana, akaja akawa Mungu Roho. Hiyo ni fomula ya wanadamu. Hebu nipe Kolosai 2:23, wanajitungia maneno yao au wanailisha Biblia maneno badala ya neno. Na Isaya alishatabiri kuna makanisa yatakula chakula chao na kuvaa mavazi yao, yaani watatafuta maneno yao na watafanya matendo yao ya kiibada. Soma hiyo Kolosai 2:23.
Inasema mambo hayo
ya kuabudu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe.
Ndio. Kwa hiyo ukiabudu kuna ibada za kutubu, kuna ibada za kutubu, Kuna watu wajana wana hekima yetu kusema Mungu zamani alikuwa Mungu Baba, akageuka akaja akawa Mungu Mwana, akageuka akawa Mungu Roho.
Kutunga, kutunga.
Sasa nikuulize Mungu, wewe Mungu wewe unabadilikaje na kugeuka? Nipe Malaki au nipe hiyo hiyo Yakobo 1:17, alafu turudi kwenye Malaki 17.
Yakobo 1
Wewe Mungu unageuka geuka na kubadilika badilika, Mungu aseme.
Inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga Kwake hakuna kubadilika wala kwake kwake hakuna kubadilika.
Kwake. Alibadilika zamani alikuwa Mungu Baba, akaja kama Mungu Mwana, akaja kama Mungu Roho.
Kwake hakuna kubadilika.
Alibadilika, aligeuka geuka, akaja kama Mungu Baba, akaja kama Mungu Mwana, akaja kama Mungu Roho.
Kwake hakuna kubadilika kivuli cha kugeuka geuka, kivuli cha kugeuka geuka, kivuli cha kugeuka geuka.
wala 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 Kwa hiyo huyo Mungu mnayemwabudu ambaye alikuwa Mungu Baba akaja kama Mungu Mwana akaja kama Mungu Roho, huyo ni Mungu wa kipagani. Nipe Malaki 3:6 tuone Mungu anabadilika badilika, akigeuka geuka. Maana watu wanafikiri shetani alilala. Shetani hajalala, ana akili na ana maarifa. Shetani yupo kabla Adamu hajaumbwa. Wanadamu wote walioanza kuishi duniani amewashuhudia mabilioni yote ya watu na amewadanganya wengi na kuwapoteza. Kwa hiyo ana experience kubwa sana ya kumfanya mtu amache Mungu pasipo yeye kujua. Watu wanaamini, wanadhani yeye ni hekima eti kusema Mungu ana nafsi tatu, wanadhani ni hekima kusema Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndio mmoja. Yaani ile wajifanyie neno kusema ndio mmoja. Yaani huwe ni mafiga ndugu yangu. Eti msomaji, kwenye mafiga ukitoa figa moja kuna jiko hapo. Msomaji, Kwenye mafiga matatu ukitoa figa moja kuna figa hapo?
Ndio. Hapana.
Kuna jiko hapo?
Hakuna.
Kwa hiyo sasa inahitajika hata mafiga matatu.
Ndio.
Sasa katika hiyo miungu mitatu wanatengeneza Mungu mmoja. Ukitoa Mungu mmoja kuna Mungu hapo?
Hakuna.
Yaani ina maana Yesu aliposulubiwa akafa, inamaanisha nyie watu hamkuwa na Mungu kabisa. Hilo ndio fundisho lenu linalofundishwa, na tutamthibitisha Yesu ni nani, kwa sababu watu wanamfundisha Yesu kama vile ambavyo maandiko hayasemi na yeye akusema, na alitabiri kuna watu wataenda kufundisha hivyo. Soma hapo.
Inasema kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Mungu libadilikaga, wewe mwenyewe ndio kama Mungu Mwana.
Sina kigeugeu.
Wewe mwenyewe Mungu umekuwa Mungu Roho.
Sina kigeugeu.
Wewe libadilike Bwana.
Sina kigeugeu.
Mungu alikuwa Mungu Baba zamani, akaja akawa Mungu Mwana, akaja akawa Mungu Roho.
Chunga sana.
Ogopa sana matapeli.
Chunga sana.
Hiyo ni amri ya kwanza ambayo makanisa ya leo yameivunja. Kama kuna mtu ana swali tunamkaribisha sana. Hiki ni kikao cha imani hapa, hiki ni kikao. Kama una swali njoo ulize. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho sio fundisho la Biblia, ni Mungu wa kipagani, Mungu wa Babeli. Sasa msomaji, Tuangalie.
Ndio.
Maana tushaona huyo Mungu sio mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Sasa wanasemaga eti Yesu ndio Mungu huyo, Yesu ndio Mungu mmoja. Sasa wanasemaga hivyo?
Ndio.
Wanasemaga hivyo?
Ndio.
Sasa nataka nimwangalie Yesu. Yesu ni nani? Maana ukitaka kupata uzima wa milele lazima umjue Yesu na umjue ni Mungu. Hebu soma kwanza Mathayo, Yohana 17:3. Ukitaka upate uzima wa milele lazima umjue Yesu, umjue na Mungu. Sasa shetani amewapoteza watu wasimjue Yesu na Mungu wakampoteza kabisa.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Inasemaje? Rudia. Nani? Na nani? Kwa hiyo kuna Mungu pekee wa kweli na nani?
Yesu Kristo aliyetumwa.
Kuna Mungu pekee wa kweli na nani?
Yesu Kristo aliyetumwa.
Huyo ndio Mungu. Sasa nataka nianze kumchunguza Mungu ni nani? Maana nishasema Mungu wa utatu sio Mungu. Mungu ni nani? Nenda Kutoka 3:6 afu utashuka 15 tuanze kumchunguza huyo Mungu ni nani. Soma hapo.
Kutoka 3 na ule mstari wa 6.
Inasemaje?
Nipo hapo nimefika Kutoka 3:6.
Inasemaje?
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na Mungu wa Yakobo.
Rudia. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka Basi hebu nenda 15 chini pale anasemaje?
15 inasema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wa baba zetu, wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Mungu wa baba Ni Mungu wa baba zetu, Mungu wa baba zetu, Endelea chini.
Inasema hili ndilo jina langu, Hili ndilo jina langu,
Rudia. Yaani Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hilo ndilo jina langu hata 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 Kwa hiyo Mungu anaitwa nani?
hata milele, hata milele, hata milele. Mungu wa Ibrahimu, Isaka Yakobo, milele, milele.
na ni jina lake hata ni jina lake hata Matendo 13, Matendo 3 anzia yake 16 alafu tena 13, anzia yake 16.
16 inasema 16 na kwa imani katika jina lake, jina limemtia nguvu mtu huyu.
Hebu nenda 15.
15. 15 inasema mkamua.
Hebu nenda 6, nenda 6 kwanza.
6. 6 inasema lakini Petro akasema, mimi sina fedha.
Sasa na wewe ni sawa, nenda 3 kwanza, maana kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, anasema hiyo ndio jina lake hata hata Sasa soma hiyo Matendo ya Mitume 3 hadi na 13, tumuone huyo Mungu wa Yakobo na Ibrahimu ni nani?
hata milele, hata milele. Inasema Mungu wa Ibrahimu, inasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, Mungu wa baba zetu, Mungu wa baba zetu.
Ndio. Rudia. Rudia. Huyu si ndio Mungu aliyemtokea Musa?
Ndio.
Huyu si ndio Mungu aliyemtokea Musa?
Ndio.
Anasemaje?
Mungu wa baba zetu amemtukuza Mtumishi wake Yesu.
Nani? Rudia tena.
Amemtukuza Mtumishi wake Yesu.
Nani? Rudia tena.
Amemtukuza Mtumishi wake Yesu.
Nani? Yesu ni nani?
Mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Yesu ni nani?
Mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kwa hiyo Yesu ni mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haya ni maandiko na hayafutiki, yametoka hivyo. Nipe Isaya 48. Watu nadhani haya maandiko tutaenda kuyaficha chini ya uvungu, tusiwaambie ukweli, tutawaambia. Kama una swali njoo ulize, maana mtu ambaye anauoga huyo ni mwizi tu. Hebu soma hapo Isaya 48. Unadhani haya maandiko tunayosoma kuna sehemu tutayapeleka huko au tuyafute?
Inasema
Tuyafuti, yapo. Soma hiyo.
Majani yakauka, na majani yakauka, ua lanyauka, bali Neno la Mungu wetu litasimama milele.
Majani yakauka, Ndio. Nini? Itafanyaje? Tutaanza kuyafuta.
Litasimama milele.
Kwa hiyo haya maneno yapo na ameandikwa. Kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amemtumiza, amemtukuza mtumishi wake Yesu. Yesu ni mtumishi wa Mungu. Yesu ni mtumishi wa Mungu. Sasa msomaji, tunaangalia title halisi ya Yesu ni nani?
Ndio.
Maana watu leo wanadanganyana makanisani wakisema eti Yesu ndio Mungu yeye mmoja. Nataka niseme ukweli leo, Yesu ni nani? Maana kama swali lilishaulizwa katika Biblia na limepewa majibu. Swali limeulizwa katika Biblia limepewa majibu, Yesu ni nani? Nisomee Marko 16:13 uone hilo swali lilivyoulizwa Yesu ni nani na likapatikana jibu Yesu ni nani. Soma hapo.
Marko 16 Hiyo Mathayo.
13. Mathayo 16:15, 13.
Mathayo 16:13 Inasema niko hapo Mathayo 16.
Inasemaje? Maana watu leo wanajiuliza Yesu ni nani, na watu bila kumjua Yesu ndio maana wamepotea na wamepotezwa, kwa sababu wanawekewa Yesu wa uongo. Soma hapo.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Akisemaje? Subiri, hilo ni swali watu wanajiuliza, Waislamu wanajiuliza, Wakristo Wanajiuliza, hata wapagani wanajiuliza, na hata mtu ukimpelekea habari za Yesu, mtu anajiuliza Yesu ni nani? Hilo swali limeulizwa katika Biblia na limepewa majibu. Ukisikia jibu jingine tofauti na hili, hilo ni jibu fotokopi na utalaaniwa. Nitakuthibitishia. Soma.
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasema, wengine huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Wamekosa. Wamekosa. Hata Waislamu wanasema Yesu ni nabii, nao Nao wamekosa.
Wamekosa. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu anaambia, nyie wanafunzi wangu mnaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu. Simoni Petro akajibu. Iko hapo.
Watoto wakati unasumbua.
Inasema, Inasema, akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Tumia simu, Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, Wewe ndiwe Kristo.
Akasemaje? Ndio.
Wewe ndiwe Kristo.
Ndio.
Wewe ndiwe Kristo.
Nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiye Mungu mwana.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiye Mungu huyo.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiye nafsi ya pili ya Mungu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Rudia tena ile jibu.
Inasema, inasema, Simoni Petro akajibu akasema, Wewe ndiwe Kristo.
Akasemaje? Nani?
Wewe ndiwe Kristo.
Nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa ili ni jibu aliyotoa Petro, tumuulize Yesu, wewe Yesu, ili jibu ukalikubali na kulifunga mlango kama makanisa inabidi yaamini hivyo, au kawaambia naye Petro amekosea? Endelea mbele hapo.
Yesu akajibu akamwambia, Akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
Akasemaje? Rudia tena.
Heri wewe Simoni Bar-yona,
Kwa sababu akamwambia heri, maana yake amepatia hilo jibu, yani yeye ana heri aweza kujua Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Endelea.
Inasema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Rudia.
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea mbele, Yesu anasemaje?
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nitafanyaje? Wala Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa limejengwa juu ya kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa limejengwa juu ya kuamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaamini Yesu ni Mungu huyo huyo.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu ni kipande cha Mungu. Mungu alijituma mwenyewe.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Maana watu wanaamini eti Mungu sawa sawa, yaani ukiamini kama Mungu alijituma mwenyewe, maana yake Mungu alikudanganya. Maana kuna andiko nao lipendaga, wanalisoma huku wanalisoma utadhani hawana macho yametobolewa au macho yamewekwa kisogoni. Hebu nipe Mathayo, Yohana 3:16. Kuna andiko Wakristo wanalipenda na akisoma wanasoma kama vile hawana macho. Hebu soma tusikie hayo maneno afu tuone ni kweli wanamaanisha au Mungu alidanganya. Hapo tutafute muongo. Muongo ni wa Kristo au muongo ni andiko? Soma hapo.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Nani? Nani alipenda ulimwengu?
Mungu.
Nani alipenda ulimwengu?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Alifanyaje? Akachukua hatua gani? Ati nini?
Hata akamtoa mwanawe pekee.
Wakati Mungu alikuja mwenyewe.
Hata akamtoa mwanawe pekee.
Yesu alituma nafsi, Mungu alituma nafsi yake ya pili.
Hata akamtoa mwanawe pekee.
Ili
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndio Hiyo ndio injili ya kweli. Mungu alimtuma mwanaye. Mungu hakujituma mwenyewe wala hakutuma nafsi yake ya pili, kwa sababu alipo Mungu hakuna hata kiumbe aliwahi kufika wala aliwahi kumwona. Nipo Timotheo wa kwanza 6:16, hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu. Mungu haonekani na mtu yoyote, na Mungu alipo yeye, hata malaika akifika hapo wanafunika nyuso zao, wakimwona tu Mungu siku hiyo hiyo wanakufa hapo. Kiumbe chochote hakiwezi kuvumilia kumwona Mungu. Soma hiyo.
Inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona.
Mungu ndio, Rudia.
Hakuna mwanadamu aliyemuona.
Rudia tena.
Hakuna mwanadamu aliyemuona,
Si Yesu alikuja hapo tukamwona,
wala awezaye kumuona.
Sasa nataka niwaonyeshe nani ana uwezo wa kumwona Mungu. Nataka niwaonyeshe nani ana uwezo wa kumwona Mungu. Msomaji.
Ndio.
Hebu nipe hiyo hiyo Yohana 1:18 nionyeshe leo mwana Mungu ni Yesu. Sasa si mtu atakuja kutuambia huyo Mungu alikuwa anajiona mwenyewe au ni nani huyo mwana Mungu? Maana andiko linatuambia hakuna mtu yote aliyemwona Mungu. Aliyemwona Mungu ni nani? Soma hapo. Yohana 1:18.
1:18 Yohana.
Inasemaje?
Niko hapo 1:18.
Ehe.
Inasema 1:18 inasema
Ehe. Ehe.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndio.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Nani aliyemwona Mungu?
Mwana pekee wa Mungu.
Rudia.
Mwana pekee wa Mungu.
Rudia.
Mwana pekee wa Mungu aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Kwa hiyo aliyemwona Mungu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Aliyemwona Mungu ni nani?
Mwana wa Mungu
ambaye ndio Yesu, na huyo ndio anaweza kumsikiliza na kusikiliza habari zake. Sasa tunaangalia ushuhuda mwingine wa Yesu ni nani? Tunamuuliza Mungu mwenyewe, wewe Mungu, wewe si ndiye mtuma Yesu ni ulimwenguni? Mungu, huyu Yesu ni nani? Nipe Mathayo 3:16. Mathayo 3:16. Sasa hapa tunamuuliza Mungu mwenyewe. Inabidi Wakristo wa leo wapambane na Mungu kwamba Mungu alidanganya. Hilo ndio jibu ambalo nataka kulisikia hapa kwa Wakristo wa leo, maana wamebadilishiwa Mungu wakatoa Mungu wa kipagani. Soma hiyo.
Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa wangu.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Rudia. Huyo ni Mungu anasema. Rudia. Wewe nafsi yangu ya pili. Huyu ni mimi. Huyu ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anakuwa muongo hapo. Wakristo leo wanasema hapo Mungu ni muongo. Tuthibitishe ushahidi mwingine 17:5 Mathayo. Mungu atuambie Yesu ni nani? Yesu ndio Mungu ya huyo. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Yesu ni kipande cha Mungu. Yesu ni nani? Maana hapo ndio kwenye uzima wa milele. Lazima watu wasikie na wajue, na kipigo kitakachotokea baada ya kukataa maneno ni kipigo cha mbwa koko. Soma hapo.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu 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 ni mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa wangu, mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe. Ndio. Ya Mungu Ehe. Rudia. Yesu. Yesu. Ni Mungu mwenzangu. Ni Mungu mwenzangu. Ni Mungu mwenzangu. Rudia tena. Rudia tena. Amen. Alafu kwa hiyo tumsikize nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, Yesu Kristo.
Tumsikize nani? Tumsikize nani? Tumsikize wachungaji? Tumsikize watu wanapoongea? Tumsikize manabii? Tumsikize wachungaji? Nipe 7:38 Yohana. Maana Yesu ameweka formula ya watu jinsi ya kumwamini. Yesu ameweka formula ya watu jinsi kumwamini. Ukiwa na swali tunakukaribisha.
Inasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo, kama vile maandiko yanenavyo, kama vile maandiko yanenavyo,
Ehe. Kama wachungaji wanavyosema, askofu wetu tuambia, askofu wetu nabii mkuu alituambia Yesu ndio Mungu.
kama vile maandiko yanenavyo.
Sasa wewe Yesu, kwenye maandiko yako umesema wewe ni nani? Wewe ndio Mungu ya huyo, wewe ni nafsi ya pili ya Mungu, au wewe ni utatu? Msomaji, 10:36 Yohana.
Ndio. 10:36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru.
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu nalisema, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mimi Yesu. Mimi Yesu. Mimi ni Mungu ya huyo. Mimi ndio Mungu matitu. Mimi nafsi ya pili ya Mungu. Yesu alisemaje? Rudia tena.
Inasema, inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia umekufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ehe. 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 Ndio. Kwa sababu Hiyo ndiyo imani ya Yesu mpaka anasulubiwa hata kufa. Alitangaza na kuambia yeye ni mwana wa Mungu. Unajua Wakristo wanadhani eti Yesu alikufa kwa sababu Wayahudi walitaka tu kumuua kwa sababu hawampendi. Yesu ana sababu yake ya kuuawa, na Wakristo mkiijua hii sababu leo, mtajua Yesu kweli alileta injili ya namna gani. Mtajua Yesu kweli alileta injili ya namna gani. Nipe Yohana 5:18 nionyeshe kuna sababu mbili Yesu alizotaka kuuawa kwa hizo. Nataka nionyeshe mojawapo iliyomfanya auawe kabisa.
Yaani hiyo ndio kamfanya uoe kabisa. Nipe Yohana 5:18. Hiyo ya sababu ni ipi? Soma hapo.
Inasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Kwa nini?
Kwa kuwa hakuivunja Sabato tu.
Kwa hiyo Wayahudi kwa mujibu wao Yesu alikuwa anavunja nini?
Sabato.
Sasa kuna watu wanatumia hilo andiko kusema eti Sabato ilifanyaje? Ilivunjwa. Huo ni uongo. Wayahudi walikuwa na Sabato ya namna yao wao wanaotaka wao, lakini maandiko ya Mungu hayakuagiza siku ya Sabato watu wasivunje masuke, wasile. Mungu hakuagiza jambo la namna hiyo. Soma hapo mbele.
Hao Isaya anawaita mbwa bubu. Inasema Wayahudi walizidi kutaka kumuua.
Kwa nini?
Kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo, Bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake.
Rudia. Ndio. Rudia tena.
Bali alimwita Mungu baba yake.
Kwa hiyo Yesu alipomwita Mungu baba yake, Wayahudi wakataka kufanya nini?
Kumuua.
Kwa sababu nini?
Kwa sababu alimwita Mungu baba yake.
Hiyo ndio sababu Wayahudi wakataka kumuua. Sasa sababu ambayo ilimfanya mpaka akaenda kuuawa kabisa ni hiyo hiyo. Nisomee Yohana 19 aya ya 6 na 7, nionyeshe watu wasipoamini Yesu ni mwana wa Mungu kweli, basi hata nao wangekuwa zama za Wayahudi wangemsulubisha, wangempiga misumari ya macho. Yaani ndio Wakristo wa leo, kwa sababu ukiwauliza Yesu ni mwana wa Mungu, wanakataa, wanakwambia Yesu ndio Mungu yule yule, Yesu ni alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Hata Wayahudi waliamini Yesu anajifanya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe pia ni Mkristo.